Yote.
In the mighty name of Jesus we pray. Nyosha mikono yako juu ya Mungu. Sema asante Roho Mtakatifu kwa wakati ulionipa.
Asante Roho Mtakatifu kwa wakati ulionipa.
Ninaamini kupokea kile ambacho nimekusudia nikipokee siku ya leo katika jina la Yesu.
Ninaamini kupokea kila ambacho umekusudia nikipokee siku ya leo katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Unaweza kukaa kwenye kiti chako.
You can have a seat.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ambayo ametupa.
We thank God for this other day that He has given us.
Leo ni siku yetu ya kwanza ya ibada za mfululizo za siku 10
This is our first day of the 10-day service
ambazo zitakuwa ni siku 10 za ushirika wa Roho Mtakatifu.
that will be done for 10 days about the fellowship of the Holy Spirit.
Ushirika wa Roho Mtakatifu.
The fellowship of the Holy Spirit.
Haleluya. Hebu sema ushirika wa Roho Mtakatifu.
Say the fellowship of the Holy Spirit.
Sijasikia sauti yako. Sema ushirika wa Roho Mtakatifu.
The fellowship of the Holy Spirit.
The fellowship or the communion of the Holy Spirit.
Ushirika wa Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo tutakuwa na siku hizi 10 ambazo ninaamini zitajenga maisha yako.
So we shall have 10 days that I told you, and I believe this will build your life.
Moja ya udhihirisho wa nguvu ya Mungu inayoleta mabadiliko makubwa sana kwenye maisha ya mtu
One of the manifestation of the power of God that brings a great transformation in a person's life is the power of his voice.
ni nguvu ya sauti yake. Kwa hiyo Mungu aliponisemesha pia kwamba tufunge hizi siku 10 na kuomba,
So when God spoke to me that we fast these days and pray,
nilikuwa ninawaza nilazimishe jambo fulani ndio tulishughulikie,
I was thinking and fasting that we can work on something.
lakini Mungu akanielekeza, Roho Mtakatifu akanisemesha wazi kwamba
But the Holy Spirit spoke to me clearly
wakati huu watu tulio nao wanahitaji kujua zaidi kuhusu Roho Mtakatifu.
that this time the people we have need to know more about the Holy Spirit.
Ni jambo ambalo litakuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
And this is something that will make you take another step.
Siku hizi ambazo tutakuwa tukijifunza na kuomba zitakuwa ni siku za ajabu, zitakuwa ni siku za ishara, zitakuwa ni siku za miujiza, zitakuwa ni siku za mambo makubwa.
These 10 days as we'll be learning and praying, there will be days of wonders, days of signs, days of miracles, days of greater things.
Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliponipa ujumbe,
So when the Holy Spirit gave me this message, I knew clearly because I understand how it works.
nilijua wazi kwa sababu ninafahamu namna ambavyo anafanya kazi, nafahamu uweza wa Roho Mtakatifu ulivyo.
I understand the power and the ability of the Holy Spirit.
Kwa hiyo nina hakika kabisa utaweza kuona umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako kama mtoto wa Mungu.
So I'm very sure that you'll see the importance of the Holy Spirit in your life as a child of God.
Haleluya.
Amen.
Utaweza kuona umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, lakini pia utaweza kuona namna ambavyo Roho Mtakatifu anafanya kazi kwenye maisha ya mwamini.
You'll see the importance of the Holy Spirit in your life. But also, you will see how the Holy Spirit works in a believer's life.
Na hii itakusaidia kuona vile ambavyo Roho Mtakatifu anahusika moja kwa moja kwenye maisha yako.
And this will help you to see as the Holy Spirit is concerned directly with your life.
Watu wa duniani ambao hawajaamini bado, watu wa ulimwengu, huwa wanajaribu kuwatia upofu katika fahamu wa Kristo na kuwaonyesha kwamba Mungu hahusiki na mambo mengine yoyote zaidi ya ibada.
People, worldly people that have not believed yet, the people of the world, they always try to blind people's mind, Christians' mind, and show them that God is not concerned with other things except the service.
Lakini hata watu walioko gizani wanajua kabisa inachukua nguvu za kiroho ili kufanikiwa hata kwenye yale mambo ambayo yanaonekana ni ya kimwili.
But also the people of darkness, they truly know that it takes spiritual power to prosper even in the things that are seen as physical things.
Kwa hiyo nina hakika kwamba hizi ni siku ambazo kila mmoja utazistaajabia nguvu za Roho Mtakatifu, lakini na uwepo wa Roho Mtakatifu.
So I'm very sure that these are the days which everyone you wonder the power of the Holy Spirit and the presence of the Holy Spirit.
Utaona namna ambavyo hakuna eneo ambalo Roho Mtakatifu hahusiki.
You'll see how there is no any area that the Holy Spirit is not concerned.
When it comes to the area of the ministry, serving God, he is responsible.
Ukija kwenye eneo la huduma, kumtumikia Mungu, yeye anahusika.
He is involved.
Yeye anahusika.
When it comes to the issue of marriage and families, he is involved.
Unapokuja kwenye familia na ndoa, anahusika.
When it comes to the issue of business, anything that you are doing in life, the Holy Spirit is involved
Unapokuja kwenye biashara, kila kitu unachofanya kwenye maisha yako, Roho Mtakatifu anahusika utakapokuwa mwamini, kwa sababu wewe ni nyumba ya Roho Mtakatifu.
when you are a believer, because you are the temple of Him. You cannot say that the Holy Spirit is in you and then you want to separate you and the Holy Spirit into certain things.
Huwezi kusema Roho Mtakatifu yupo ndani yako na sasa unataka kujitenganisha na Roho Mtakatifu kwenye mambo kadhaa.
He is involved into all things.
Yeye anahusika na vitu vyote.
Sasa nilipokuwa ninapangilia namna ambavyo tutaweza kuona kuhusiana na Roho Mtakatifu,
And when I was making arrangement to see about the Holy Spirit,
nilipata msukumo sana tuweze kuangalia kuhusiana na, tuanze na our intimacy with the Holy Spirit.
I had a conviction na uhusiano wetu wa karibu na Roho Mtakatifu.
Lakini Roho Mtakatifu akanisaidia zaidi katika hekima kwamba ninawezaje kuwafundisha watu kuhusiana na Roho Mtakatifu ambaye hawamjui.
And the Holy Spirit gave me wisdom that how can I teach people about the Holy Spirit while they don't know Him.
Amen. Kwa hiyo ninajua kwamba tuko watu wa aina tofauti. Kuna wengine wanatusikiliza kwa njia ya mtandao, kuna wengine ambao ni wachanga kiroho, kuna ambao wataokoka kwenye hizi ibada.
So I know we are different people. Some of you are watching online and some are immature spiritually.
Kwa hiyo ninatamani nianze msingi mzuri kabisa kwa sababu tuna siku za kutosha.
Some will give their life to Jesus. So I want to lay a good foundation because we have enough days.
Nataka tuwe na msingi mzuri, tuanze kuangalia Roho Mtakatifu ni nani.
And I want us to have a good foundation. And we start looking, who is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani?
Who is the Holy Spirit?
Ukimfahamu Roho Mtakatifu,
When you understand the Holy Spirit, your mind and understanding about Him
ufahamu wako kuhusu yeye ndio utakaochochea mapenzi na yeye, ndio utakaochochea wewe kumpenda yeye, ndio utakaochochea wewe kutamani zaidi kuhusiana na yeye, kwa sababu unamjua yeye ni nani.
will influence His love for you, will influence you to love Him more, will influence you to desire Him more and to relate with Him because you know who He is.
Watu wengi wamekuwa na shauku ya kuhusiana na Roho Mtakatifu, lakini hawajaweza kwa sababu hawajajua kuhusiana na Roho Mtakatifu.
Many people have the desire to have intimacy with the Holy Spirit, but they're not able because they do not know how to relate with the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu ni mpana sana.
And the Holy Spirit is so broad.
Kwa hiyo kwetu sio tu Roho wa Mungu, lakini pia ni somo tosha la mambo ya kifalme,
So it's not only the Spirit of God, but it's enough topic of the things of the kingdom, because He is the Spirit of God.
kwa sababu yeye ndiye Roho wa Mungu. Amen. Sasa kabla sijaanza kuelezea kuhusu Roho Mtakatifu ni nani,
And before I begin explaining about who is the Holy Spirit, I want to share with you my personal testimony, and some of you maybe have read it in that book of Aros Paracletus, which I wrote that the Holy Spirit is our another helper.
ninataka ni share na wewe ushuhuda wangu binafsi ambao wengine mnaweza mkawa mmesoma kwenye kile kitabu cha Alos Parakletos nilichoandika, Roho Mtakatifu msaidizi mwingine. So I want to share a little bit my testimony on my encounter with the Holy Spirit, kwa sababu na mimi niliamini
Nataka niwashirikishe kidogo namna nilivyokutana na Roho Mtakatifu, because I also believed
nikaokolewa na Kristo, lakini I knew that the issue of the Holy Spirit was another thing when I encountered him.
and I was saved with Christ, ila nilijua issue ya Roho Mtakatifu ni kitu kingine nilipokutana naye.
When I encountered him. Some people, they have the Holy Spirit.
Watu wengine wana Roho Mtakatifu
They miss the understanding about the Holy Spirit.
ila wanakosa uelewa kuhusu Roho Mtakatifu, na kwa sababu hawana uelewa, hawana basi ule ushirika wa karibu na Roho Mtakatifu, na hicho kinawafanya wadhani kwamba hawana huyo Roho Mtakatifu ndani yao.
And because they don't have the understanding about the Holy Spirit, they don't have intimacy with the Holy Spirit. And that makes them think they don't have the Holy Spirit. But what they miss is the intimacy, the communion with the Holy Spirit.
Lakini wanachokikosa ni ule ushirika wa karibu na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo at that time nilijua kwamba nilikuwa nina Roho Mtakatifu,
Kwa huo muda, I knew that I had the Holy Spirit,
lakini ilikuwa ni ngumu kwa sababu hakukuwa na ushahidi wa waziwazi kwamba nilipompokea Yesu Kristo kuna Roho ameingia ndani yangu.
but it was so difficult because there was no any physical evidence that when I received Christ, a spirit entered in me.
Na huwezi kumpokea Roho Mtakatifu alafu ukawa kawaida.
And you cannot receive the Holy Spirit and just be ordinary.
No one can receive the Holy Ghost and become ordinary.
Hakuna anayeweza kumpokea Roho Mtakatifu na akawa mtu wa kawaida tu.
Maybe you were ordinary before you received him, but when you receive the Holy Spirit, you become extraordinary person.
Labda ulikuwa wa kawaida, lakini unapompokea Roho Mtakatifu unakuwa mtu zaidi, kwa sababu ni kama moto unawaka ndani yako, hauwezi kunyamaza.
Because he's like the fire that is burning in you. You cannot be quiet. Hallelujah. Kila mmoja atajua you have received something.
Everyone atajua umepokea kitu.
Kwa hiyo nakumbuka miaka kadhaa iliyopita nilipokuwa nimeokoka tayari, nilipata kitabu cha mtumishi wa Mungu Pastor Benny Hinn kiitwacho Na Kusalimu Roho Mtakatifu.
So I remember a few years ago when I just gave my life to Jesus, I had a book of Pastor Benny Hinn, which says, "Good morning, Holy Spirit."
Kama ambavyo wewe umekipata, ambao umepata kile kitabu cha Los Paracletos au ambao umeweza kukisoma.
Just like you've got like the book of Aris Paracletos, and those of you who are able to read it.
Sasa mimi nilipata kitabu kinasema Good Morning Holy Spirit, na Kusalimu Roho Mtakatifu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Benny Hinn.
Now, I read the book saying Nakusalimu, Good Morning, Holy Spirit, from Pastor Benny Hinn.
Sasa nilipopata kile kitabu kilinivutia sana na nilitumia muda wangu mwingi kukisoma nikiwa katika utulivu.
And when I encountered that book, I used most of the time to read it. When I was in my quiet time, remember I started reading the first page, and I didn't want to leave.
Kumbuka nilianza kusoma peji moja, nikajikuta sisikii kuacha kuendelea kusoma peji nyingine. Kiukweli nilikuwa shuleni, lakini ilibidi nikatishe baadhi ya vipindi, nilikuwa nakimbia, najitenga kwenye kichumba ili nikisome kile kitabu cha Na Kusalimu Roho Mtakatifu.
So I was at school, but I could skip some lessons or sessions and go to the room and read the book, Good Morning, Holy Spirit.
Maarifa yaliyomo ndani yake, shuhuda za kweli zilizoko ndani yake, zilinifanya nianze kumtazama Roho Mtakatifu kwa namna ya tofauti.
And the knowledge that is in that book, the testimonies, made me to view the Holy Spirit in a different way.
Nilianza kumtazama kama mpenzi wangu wa karibu na ninayepaswa kumsalimu kila siku
So I saw him like my closest lover, and that I must greet him every day
na kuwa na muda naye wa kutosha.
and have enough time, spend enough time.
Sasa ni kutokea hapo ndipo maisha yangu ya maombi yalibadilika, maisha yangu ya utumishi yalibadilika.
And from that time, that's when my prayer life changed, my serving life changed, and I started to see the commitment that I have.
Nilianza kuona ile commitment iliyo nayo. Unajua, sometimes I know some people, they experience things like that.
Baadhi ya watu wanakutana na vitu kama hivi,
They feel to stay in the presence, they feel maybe you feel to stay in the presence and pray for more than 3 or 4 hours.
wanajisikia waendelee kukaa kwenye uwepo wa Mungu,
For more than 3 or 4 hours.
kuomba kwa masaa zaidi ya matatu manne.
Kuna wakati unatamani hebu nikae nishike tu Biblia nisome.
And sometimes you just want to be with your Bible and read it.
Unataka, lakini that power to be committed, it's difficult.
You want, lakini ile nguvu ya kujidhibiti inakuwa ngumu.
Ndani unasikia, lakini kunakuwa kama kuna kizuizi.
You feel it within, but you feel like there's a limitation.
Niliposoma hichi kitabu, that was the beginning of my encounter with the Holy Spirit, and things begin to change in my life.
But when I read this book, hapo ndipo ilikuwa mara ya kwanza kukutana na Roho Mtakatifu na vitu vikaanza kubadilika kwenye maisha yangu.
I was not using my own strength.
Nilikuwa situmii nguvu zangu, hapana, lakini kulikuwa kuna nguvu zaidi ambayo inanipa nguvu ya kukaa kwenye uwepo, ya kuomba kwa masaa marefu, kuomba kwa muda mrefu.
No, there was an extra energy that give me power to stand the presence for a long time, that give me power to pray for long hours, to pray for long hours. Nakumbuka huwa mara nyingi nawaambiaga nilikuwa nafunga kila Ijumaa nikiwa shule, nafanya mkesha mwenyewe,
And I remember many times I always tell you, I always fasted on Friday at school and have my own overnights.
nilikuwa na mikesha yangu mwenyewe, niko mwenyewe, nina ratiba ya mkesha wangu mwenyewe.
I have my own overnights alone. I have my personal timetable for overnight.
But that was the product of what I saw in that book.
Lakini hiyo ilikuwa ni matokeo ya kile nilichokiona kwenye kile kitabu.
And then I experienced the Holy Spirit.
Na tena nikakutana na Roho Mtakatifu.
Nilianza kuyaona maisha ya wokovu kuwa ni halisi sana.
So I saw salvation and Christianity is so real. And I saw that God being so real and being with me all times.
Nilimuona Mungu ni halisi na yuko na mimi wakati wote. Amen. Ministers, unajua Roho Mtakatifu ndio shahidi ambaye anatupeleka mahali petu pa uhakika kwamba Mungu yuko pamoja na sisi.
The Holy Spirit is the only witness that takes us to the position to understand that God is with us.
Ndio maana unasikia Kwenye Matendo 10:38 anasema Mungu alimtia mafuta Yesu Kristo kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akazunguka huko kufanya kazi njema.
This is why in Acts 10:38, God anointed Jesus with the Holy Spirit, walking along, doing good, because God was with him.
Kwa nini alitenda kazi njema? Maandiko anasema kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja na yeye. Kwa hiyo ushahidi kwamba Mungu yuko pamoja na Kristo ni Roho Mtakatifu.
So the proof that God is with Christ is the Holy Spirit.
Mathayo 3:16, Mathayo 3:16, Yesu alipobatizwa, alipotoka kwenye maji, maandiko anasema mbingu zikamfungukia, Roho Mtakatifu akashuka kama hua akaja juu yake.
Matthew 3:16, when Jesus was baptized, after he came out from the water, heavens were opened and the Holy Spirit came down as,
Alafu sauti ikasikika mbinguni kwamba huyu ni nani? Ni mwanangu mpendwa.
and the voice was heard that this is my prison son.
Kwa hiyo ushahidi kwamba huyu ni mwanangu na niko naye ni kumpa roho wangu.
So the evidence that this is my son and I am with him, I must give him my spirit.
The presence of the Spirit of God in your life, it is the proof that God is with you.
Uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye uwepo wa Mungu kwenye maisha yako ni ushahidi that the Holy Spirit is with you.
Ushahidi kwamba Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Haikuwa kawaida.
It wasn't normal.
Amen. Upako wa Roho Mtakatifu ulinijia tokea wakati huo.
The anointing of the Holy Spirit came upon me, and I saw wonders, signs being done through my hands and by my words of faith till today.
Nilishuhudia ajabu na ishara zikitendeka kwa mikono yangu na kwa matamko ya imani hata sasa. Nilianza kusikia msukumo wa kuponya wagonjwa kwa jina la kuponya wagonjwa kwa jina la Yesu.
I started feeling the desire to heal the sick in the name of Jesus.
Hata nilipokuwa ninahubiri na kuomba, kama kulikuwa kuna mtu mwenye pepo, basi pepo lingelipuka na kupiga kelele, na nilipokemea lilitoka mara moja.
Even when I was preaching and praying, if there was any person with a demon, the demon could scream and I could rebuke them and cast them out at once.
Katika siku 10 kuna siku ambayo nimeiweka tutajifunza kuhusiana na karama za Roho, the gift of the Spirit.
In these 10 days, the day we learn about the gifts of the Holy Spirit.
Na ndio utaona kwamba ukimpokea Roho Mtakatifu kuna vitu vinaanza kuibuka ndani yako, anaibua hizo karama.
And now you'll see that when you receive the Holy Spirit, there are things start being creating in your life.
Unaanza kusikia tu msukumo, unaanza mara unaona vitu vya watu, mara unasikia tu kutamka, na ukitamka vitu vinatokea, mara unapata tu msukumo uombee wagonjwa.
You feel the desire, you see people things. You feel like you want to speak something and it happens. You want to pray for the sick.
Kuna wakati unaweza ukasikia sasa unaenda hospitali, nani anaumwa?
And sometimes you want to go to the hospital and ask who is sick.
Amen. Kuna wakati unasikia ngoja niende kwenye ile kundi nihubiri habari za Yesu, ngoja niwashuhudie, niwaambie kuhusu Injili ya Kristo iletayo wokovu.
And you say, let me go to that group of people and preach to them. Let me tell them about Jesus, about the gospel of Christ that brings salvation.
Nilijifunza namna Roho Mtakatifu anafanya kazi na watoto wa Mungu, nikagundua Roho Mtakatifu ndiye anayefanya mambo ya kiroho kuwa halisi mwilini.
And I learned how the Holy Spirit works with the children of God. And I found out that the Holy Spirit is the one that makes spiritual things to be real physically.
Roho Mtakatifu ndiye anayefanya mambo ya kiroho kuwa halisi mwilini.
The Holy Spirit is the one who makes the spiritual things to be real physically.
Ukristo bila Roho Mtakatifu ni kama nyaya bila umeme.
Christianity without the Holy Spirit is like a wire without power.
Ukristo bila Roho Mtakatifu ni kama nyaya bila umeme.
Christianity without the Holy Spirit is just like an electric wire without power.
Kila mtu anaweza kuzishika. Amen.
Everybody can touch them.
Lakini zikishakuwa na umeme kunakuwa na caution.
But when electricity is going through them, there's a caution.
Danger, stay away.
Hatari, kaa mbali.
Hallelujah. Kaa mbali na eneo hili, usioguse nyaya hata kama imeanguka.
Danger, stay away. Do not touch the wires.
Ukristo bila Roho Mtakatifu ni kama nyaya bila umeme, na unatarajia taa ziwake,
Christianity without the Holy Spirit is like an electric wire without power, and you expect the bulbs to be on.
ni ngumu.
That's very difficult.
Ukristo bila Roho Mtakatifu
Christianity without the Holy Spirit is like an electric wire without power.
ni kama nyaya bila nini? Umeme. Ni kweli una nyaya na umefunga balbu, lakini kama umeme haupo, taa haziwezi kuwaka.
Yes, you have electric wires and bulbs, but if the power is not going through, the bulbs cannot be on.
Ni kweli una shauku ya kwenda mtaani na unaweza, utahubiri, utakata tamaa mwenyewe, kwa sababu no one will accept your Jesus.
Yes, you want to go to the streets, you preach and give up. Kwa sababu hakuna atakayempokea Yesu wako.
You will preach that Jesus is the healer, Jesus is the deliverer, Jesus is powerful, but no one will be healed.
Utahubiri kwamba Yesu ni mponyaji, Yesu anafungua na ana nguvu, lakini hakuna atakayepona, hakuna atakayeona ile nguvu.
No one will see or experience the power. Your preaching will be empty.
Yaani kuhubiri kwako kunakuwa kutupu.
It is the Holy Spirit gives meaning to the words that we speak, gives meaning to the things that we do, gives meaning to the things that we do.
Ni Roho Mtakatifu anayeleta maana ya maneno tunayozungumza, maana ya vitu tunavyovifanya, analeta maana ya huduma.
Ministry without the Holy Spirit
Huduma pasipo Roho Mtakatifu, it's like an electric wire with no power.
ni kama nyaya bila umeme, haziwezi kuwasha taa.
They cannot light a bulb.
No matter how beautiful the wiring is,
Haijalishi ni namna gani hizo nyaya ni nzuri,
umefanya wiring nzuri, umeweka taa nzuri,
you put good bulbs,
lakini kama hakuna umeme,
but if there's no power, the bulbs can't be on.
taa haziwezi kuwaka. Haleluya!
Amen.
Tunapaswa kuwa watii
We must be obedient and humble and be ready
wanyenyekevu na wenye utayari kwa kila anachosema Roho Mtakatifu.
to do whatever the Holy Spirit says.
Ushirika na Roho Mtakatifu unakufanya unakuwa na moto wakati wote.
The fellowship with the Holy Spirit makes us to be on fire all times.
Kunakuwa na moto wa Mungu unaowaka wakati wote ndani yako.
The fire of God burns in us all times.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka wakati na ndugu yangu Prophet ALLEN tumeanza huduma ya hii huduma ya RGG.
And I remember my man of God, Prophet ALLEN, when we started the ministry of RGG, there are people who believed in Jesus, and some were drunkards, some were fornicators, pagans, some were into witchcraft and superstition, and some were women prostitutes.
Kuna watu ambao walimwamini Yesu tulipokuwa tunahudumu. Wengine walikuwa walevi walioshindikana, wengine walikuwa wazinzi wavuta bangi, wengine walikuwa washirikina kabisa. Nakumbuka wengine walikuwa ni wanawake wale makahaba kabisa wanaojiishi. Lakini tulipokuwa tunahubiri Injili walimwamini Yesu Kristo wakaokoka.
But when we were preaching the gospel, they believed in Jesus and gave their life to Jesus.
Baada ya kumpokea Bwana Yesu na kujazwa Roho Mtakatifu, waligeuka kuwa jeshi la waombaji,
And after they received Jesus and they were filled with the Holy Spirit, they turned into a praying army.
waligeuka kuwa wainjilisti na wahubiri wa Injili.
They turned into preachers and evangelists.
Ni jambo ambalo liliwashangaza watu wengi, ikiwemo sisi wenyewe, kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu haizoeleki.
This is something that shocked everyone, including ourselves, because the work of the Holy Spirit is unfamiliar.
Ndio maana ukitaka kuona utendaji wa Roho Mtakatifu
If you want to see the working of the Holy Spirit, do not limit yourself.
usijizuie. Kwenye kuhusiana na Roho Mtakatifu tutajifunza kuhusu kumzimisha Roho.
In relating with the Holy Spirit, we'll learn about quenching the Spirit.
Usimzimishe Roho.
Do not quench the Spirit.
Kuna mtu anasikia kuna moto unachoma ndani yake.
People feel like fire is burning in them.
Anasikia kuna moto unachoma niombe, kuna moto unachoma nikahubiri, kuna moto unachoma nimtumikie Mungu, kuna moto unachoma niponye wagonjwa, alafu anajaribu kujizuia.
Somebody feel like fire is burning in you. You want to pray, you want to go preach, you want to serve God, you want to heal the sick, but you still limit yourself.
Kuna moto unachoma kwamba hii namna ninavyoomba, kuna moto ambao unataka nibadilishe namna ninavyoomba.
Fire is burning. You feel like, I want to change how I pray.
Ninavyoomba kama mgonjwa, ninavyoomba kama mtu ambaye hajiwezi.
As I pray like a sick person, I am not managing myself.
Kuna namna moto unachoma ndani yangu, nipaze sauti, niombe kwa bidii, niombe kishujaa.
There's a way the fire is burning in you, so that you pray hard, but you find yourself a person who is limited.
Lakini huyo mtu unakuta anajizuia. Usimzuishe Roho.
Don't quench the Spirit.
Amen. Walikuwa ni watu watenda dhambi, walipomwamini Yesu Kristo, walipompokea Roho Mtakatifu, wakashangaa mambo makubwa yakitokea, na wengine Mungu akaanza kuwatumia.
These were sinners, but when they encountered the Holy Spirit, they were shocked. Many greater things happened, and some of them, God started using them.
Ninamuona Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu
I see the Holy Spirit in your life, and I'm happy for that.
na ninamfurahia na ninashuhudia kwamba ni halisi kabisa
And I testify that it's so real and it's so important for every person.
na ni wa muhimu kwa kila mtu. Ndio maana ninajaribu kutumia lugha ambayo utaelewa jinsi ambavyo ni wa muhimu.
This is why I'm trying to use a language that will make you understand how important it is.
Mkristo bila Roho Mtakatifu ni kama hesabu bila namba.
A Christian without the Holy Spirit is like mathematics without numbers.
Mkristo bila Roho Mtakatifu ni kama hesabu bila namba.
A Christian without the Holy Spirit is like mathematics without numbers.
Amen. Kwa hiyo manake nataka uone umuhimu wa huyu Roho Mtakatifu.
Now I want you to see the importance of this Holy Spirit.
Umuhimu wa huyu Roho Mtakatifu.
The importance of this Holy Spirit.
Katika kipindi hiki tunachoishi sasa, kuna machafuko mengi,
In these times, in the season of the world we are in, there are many evils, deception that is being done in some churches and ministries.
maigizo na udanganyifu mkubwa ambao pia unafanyika kwenye baadhi ya makanisa na huduma za kiroho. Na hii ni kwa sababu watu hawa baadhi yao wameshindwa kumpa nafasi Roho Mtakatifu.
And this is because some people fail to give a chance to the Holy Spirit.
Sasa wanajaribu kufanya nafasi ya Roho, kwa hiyo wanafanya kwa udanganyifu.
Now they want to make the Holy Spirit and his substitute.
Wanakuwa ni helpers of God, wanajaribu kumsaidia Mungu.
They try to help God.
Tutajifunza, tutaona zaidi kwenye karama za Roho Mtakatifu, na hii nina uhakika itakusaidia.
We shall see more in the gifts of the Holy Spirit.
Amen.
And I believe this will help you.
Na uhakika itakusaidia.
I believe this will help you.
Kuna ushuhuda mmoja nataka nikupe, nilishawahi kuusema.
There's one testimony I want to give you. I ever spoke it.
Sasa nataka nikujenge vizuri.
Now I want to build you properly.
Yule ambaye atahudhuria siku zote 10, atakayesikiliza siku zote 10,
The one who will attend for these 10 days
ndio atakayekuwa amepata kitu, amepata ile the full package, amepata kifurushi kamili
will have received the full package, a full package that the Holy Spirit has released.
ambacho Roho Mtakatifu amekiachilia. Huu ni ushuhuda wa kweli.
This is a true testimony.
Wakati fulani kuna ndugu aliyeokoka ambaye kabla alikuwa mshirika wa imani za kishetani, alikuwa mchawi.
I remember once There was this guy that came to Christ before. He was superstitious, into witchcraft.
Baada ya kusikia Injili na kukutana na nguvu ya Mungu, alimpokea Bwana Yesu.
But after hearing the gospel and encountering the power of God, he received Jesus.
Sasa wakati fulani alipokuwa anashuhudia, aliulizwa,
And now when he was testifying, he was asked,
huwa mlikuwa mnatuonaje sisi tulio?
how are you viewing Christians, like the born-again Christians?
Akasema kila aliyeokoka kweli,
And he said, every person who is really, really born again and lives a holy life, righteousness, full of the word, prayerful, having fellowship with the Holy Spirit, in their chest, in the chest,
anaishi maisha matakatifu, aliyejawa na neno, mwombaji, mwenye ushirika na Roho Mtakatifu, anasema kifuani kwake kunakuwa na kama moto
there's like a fire,
mkali sana unaowaka, na hii huwa ni ishara kwamba mtu huyo ni hatari na hupaswi kumkaribia.
a fire burning. And this is the sign that that person is dangerous and you should not go over to them.
Every believer, you have a burning fire in the inside of you.
Kuna moto wakao sana ndani yako.
The more you dwell in the presence of God, the more you have intimacy with the Holy Spirit.
Unapozidi kukaa kwenye uwepo wa Mungu na kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, unafunga, unaomba, unatafakari neno, unafanya huo moto uendelee.
You fast, you pray, you meditate the word. You keep that fire burning. Amen.
Amen.
Anasema
And he says,
kila aliyeokoka ana kama moto.
every born again Christian has this fire.
Nguzo za Roho Mtakatifu ni za kiroho.
So the pillars of the power of the Holy Spirit is spiritual.
I mean nguvu za Roho Mtakatifu.
The powers of the Holy Spirit.
Nguvu za Roho Mtakatifu ni za kiroho.
The power of the Holy Spirit is spiritual.
Unaweza usizione kwa macho yako ya kawaida, lakini zipo ndani yako zinafanya kazi.
You might not see it with your physical eyes, but the power is in you and it's working in you.
Mitume walipokutana na Roho Mtakatifu, maisha yao yakaanza kuwa maisha ya mguso, yakaanza kuwa maisha yenye matokeo.
When the apostles encountered the Holy Spirit, their lives started being impactful. Their lives were fruitful.
Kina Petro walipompokea Roho Mtakatifu, wakaanza kuwa ni watumishi wenye matokeo.
When Peter received the Holy Spirit, he started having impact.
Injili yao ya kwanza ikaokoa maelfu ya watu.
Their gospel, preaching of the gospel, saved thousands of people.
Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu ni nani?
The Holy Spirit. Who is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani?
Who is the Holy Spirit?
Haleluya. Roho Mtakatifu ni nani?
Who is the Holy Spirit?
Kila mmoja unapaswa kumfahamu Roho.
Everyone, you must understand the Holy Spirit.
Understand the Holy Spirit.
Mfahamu Roho Mtakatifu.
Mfahamu Roho Mtakatifu.
Understand the Holy Spirit.
Huyu Roho Mtakatifu hakai kwenye mahandaki, hakai kwenye mapango, anakaa ndani yetu.
This Holy Spirit does not dwell into rocks, but it dwells in us.
Hakai kwenye Biblia.
It does not dwell in the Bible,
Amen. Anakaa wapi? Ndani yetu.
but it abides, lives, dwells in us.
Hakai kwenye madhabahu
It does not live or dwell on the altar.
hizo ambazo tunaziita madhabahu, hizi ambazo watu wanaziita madhabahu.
Like on the altar, people say the altar.
Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, anakaa ndani ya mtu.
But the Holy Spirit dwells in us, dwells in a person.
Tena maandiko yanaongea kitu cha ajabu
And scripture says something amazing, that this Holy Spirit, there's the way
kwamba huyu Roho Mtakatifu kuna namna ambavyo anatutamani, kuna namna ambavyo yeye Roho Mtakatifu anatutamani, anatuonea shauku.
that he desires us. The Holy Spirit desires us, is hungry and passionate for us.
Amen. Anataka, kwa sababu miili yetu ni hekalu lake.
Because our bodies are his temple.
Yeye anatamani kwa sababu sisi ndiyo nyumba yake.
He desires us so much because we are his temple.
Kwa hiyo akitupata sisi amepata mahali pa kukaa.
So when he has us, he has somewhere to live, to abide.
Amen. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu ninapoweka msingi ili tumfahamu, lazima ujue ni kwa ajili yetu,
So this Holy Spirit, when I lay a foundation for us to understand him, we must know that it's for our own.
ameletwa kwa ajili yetu.
He is here for us.
Luka sura 24 mstari wa 49.
Luke chapter 24, verse 49.
Luka 24 mstari wa 49.
Luke chapter 24, verse 49.
Sawa, andiko ilo andika ile andiko la Yakobo 4:5. Yakobo 4:5 anasema, "Oh, do you think that the scripture says in vain, the spirit who dwells in us yearns jealously?"
And James 4:5.
Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu. Amen. Huyo Roho akae wapi?
The Spirit that dwells in us.
It dwells in us. Tuende kwenye Luka 24:49.
Let's see in Luke 24:49, verse 49.
Luka 24:49. Nataka kila mmoja uelewe vizuri sana tunapojifunza kuhusu Roho Mtakatifu.
I want us to understand as we learn about the Holy Spirit.
Kwa hiyo katika utangulizi nataka niwe nataja kwa vipengele ili uweze kuelewa mambo matatu kwenye utangulizi.
So in the introduction,
Cha kwanza, huyu Roho ni Roho wa Mungu.
3 points in the introduction. This Holy Spirit is the Spirit of God.
Najua tutajifunza huko tukimfahamu zaidi, lakini nataka ujue kwamba anatoka, ni Roho wa Mungu, ni Roho wa Mungu.
I know we learn more, but I want you to understand that it's the Spirit of God. It's the Spirit of God.
Lakini namba mbili ni kwa ajili ya watu, ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu.
And point number 2 is for people. Is for you. Is for myself.
Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu duniani hana shughuli nyingine ambayo haimuhusishi mwanadamu.
The Holy Spirit has no any other duty that does not concern a man.
All of his operations involves human.
Kila utendaji kazi wake unamhitaji mtu.
Involves human. Kwa hiyo sisi tunapotamani kuhusiana naye, hakuna namna yeye atakataa kuhusiana na sisi, kwa sababu yeye ni kwa ajili yetu.
Unamhitaji mtu. So as we desire to fellowship with him, there is no way he will reject to relate with us because he is for us.
Haleluya. Lakini jambo la tatu,
But the third point,
tunapaswa kufanya kazi na yeye.
we must work with him.
Anakaa ndani yetu, lakini tunapaswa kufanya kazi na yeye.
He lives in us, but we should work with him.
Kwa hiyo humpokei Roho Mtakatifu bure.
So you do not receive the Holy Spirit in vain.
Unapompokea Roho Mtakatifu ni kwa makusudi maalum.
As you receive the Holy Spirit, is for a certain purpose.
Anasema kwenye kitabu cha Luka 24:49, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Luke 24. Behold, I send the promise of my Father, but tarry in the city until you are endued with power from high.
Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, nawaletea ahadi ya Baba yangu.
Jesus Christ tells his disciples, I'm bringing to you the promise of the Father.
At that time he was the promise of the Father, but now we are not taking him as the promise.
Wakati ule alikuwa ni ahadi ya Baba, ila sasa hatumchukulii tena kama ahadi.
He is not the promise to us.
Yeye sio ahadi tena kwetu, lakini ni urithi wetu.
He is our inheritance. Hallelujah. Roho Mtakatifu sio ahadi tena kwa watoto wa Mungu.
The Holy Spirit is no longer a promise again to the children of God, but it's an inheritance.
Roho Mtakatifu ni urithi. Alikuwa ni ahadi kabla hajaja, lakini alipokuja
He was a promise before he came, but as he came, we've been given the Holy Spirit.
tumepewa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo anasema, nitawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Jesus Christ said, I will send the promise of my Father, but tarry in the city until you endure the power from on high.
Roho Mtakatifu anapokuja kwenye maisha yetu, anakuja na jambo la kwanza
The Holy Spirit, when he comes upon our lives, he comes with number one thing, with power.
ni nguvu, ni uwezo.
With power.
Na hii natamani kila mmoja uweze kufahamu.
And I want us to understand this.
When you receive the Holy Spirit, you receive the power of His.
Unapompokea Roho Mtakatifu, unapokea nguvu, nguvu yake.
Amen. Ukisoma kwenye Luke, amini Matendo ya Mitume 1:8.
When you read in Acts 1:8, Acts 1:8, Jesus Christ says, he tells his disciples,
Matendo ya Mitume 1:8. Yesu Kristo anasema, anawaambia wanafunzi wake, msiondoke humo, anasema hata mvikwe uwezo utokao juu. Hapo anawaambia nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
do not, and he said, you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you.
You shall receive power.
Nanyi mtapokea nguvu.
How are you going to receive the power of God?
Namna gani mtapokea nguvu ya Mungu?
Because of the presence of the Holy Spirit upon you.
Kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu juu yenu.
When the Holy Ghost comes upon you, He releases His power.
Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, anaachilia nguvu yake.
In other means, you cannot have Him without His power.
Na kwa namna nyingine hauwezi kuwa naye pasipo nguvu zake.
You cannot continue to relate with Him without His power.
Huwezi kuendelea kuhusiana naye pasipo nguvu zake.
So when you receive Him, He gives you power.
Unapompokea, anakupa nguvu, anakupa nguvu, anakupa uweza, kwa sababu yeye ni Roho, ni Roho, nguvu, uweza unapokea kutoka kwake ni wa kiroho.
He gives you energy. He gives you strength. Because He is the Spirit. The strength, the power, and the energy that you receive from Him, it is spiritual. Roho Mtakatifu ni roho.
The Holy Spirit is spirit.
Sifa mojawapo ya roho hazionekani kwa macho ya kawaida.
One of the characteristics of the Spirit, he cannot be seen by physical eyes.
So how do we relate with the Spirit?
Ni namna gani sasa tunahusiana na huyu Roho?
It's that faith.
Inahitajika imani.
You touch God by your faith. You see God by your faith.
Unamgusa Mungu kwa imani yako, unamuona Mungu kwa imani yako, unamuona Mungu kwa imani yako, unamgusa kwa imani yako.
You experience God by your faith. You hold Him by your faith. Amen.
Amen.
Ni kwa imani tunamshika Mungu, tunamuona, tunazungumza naye.
It's by faith we touch God, we see God, we speak to God.
Sasa roho hazionekani kwa macho ya kawaida. Kwa hiyo Roho Mtakatifu haonekani kwa macho ya kawaida.
Spirits cannot be seen by physical eyes. So the Holy Spirit is not seen with physical or naked eyes.
Amen. Lakini ni halisi kabisa.
But he is so real.
Haonekani kwa macho ya kawaida, lakini ni halisi kabisa.
You cannot see him physically, But it's so real.
Na anapokuja anakuja na nguvu ambazo ni nguvu za kiroho.
And when he comes to you, he comes with the spiritual power.
Kwa hiyo sifa ya nguvu tulizobeba hazionekani kwa macho ya kawaida.
So the advantage with
Sifa ya nguvu tulizobeba hazionekani kwa macho ya kawaida, lakini ni halisi.
the characteristic of the power we carry cannot be seen with physical eyes, but it's so real.
Kwa hiyo imani yako haipaswi kuponzwa na kutokuonekana kwa nguvu au kwa Roho wa Mungu kwa macho ya kawaida.
So your faith must not be affected by not seeing God or the Spirit with naked eyes or physical eyes.
Haleluya. Isipokuwa imani yako inapaswa kujua kwamba nguvu za Roho Mtakatifu ni halisi.
But your faith must understand that the power of the Holy Spirit is so real.
Ile kwamba sizioni haimaanishi kwamba hazipo.
The fact that you don't see them, it doesn't mean they don't exist.
Ndio maana naweza kumwombea mtu akasema nimesikia kama umeme, nimesikia kama moto, lakini mimi mwenyewe niliyomwombea sikuona huo moto ukitoka.
This is why I pray for somebody and say, I felt like an electric power or fire.
Amen.
But as I was praying, I did not see that fire.
Lakini I know, I have the understanding in my faith that the power of God is real.
Ila najua ninauelewa na ufahamu katika imani yangu kwamba nguvu ya Mungu ni halisi.
So you have to believe about the Holy Spirit.
Kwa hiyo lazima uamini kuhusu Roho Mtakatifu.
Believe he is real and he is with me always.
Amini kwamba yeye ni halisi na yeye yupo nami siku zote.
Kalabasotelelebash mantakabara.
Zubrakatayaba Radeboshata.
Nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Apostle Michael Orokpo,
I was listening to a certain man of God, Apostle Michael, and he says he was having a crusade some years back.
na anasema alikuwa anafanya mkutano miaka fulani, na kwenye ule mkutano wa wagonjwa, watu walileta wagonjwa kwa sababu walioandaa huo mkutano walitangaza kwamba mponyaji anakuja.
And that crusade, many sick were brought because as they were praying, they said the healer is coming.
Walipofika akamwambia mkutano na watu wengi sana, akasema hongereni, mmefanyaje mpaka watu wakajitokeza hivi?
And they told him, the crusade has many people. And asked, why do we have many people?
Wakamwambia tuliwaambia mponyaji anakuja.
And they say, we told them that the healer is coming.
Anasema akaanza kuwaza inakuwaje.
And he started thinking, how is this going to work?
Anahubiri, anahubiri, anasikia moto wa Roho Mtakatifu.
And he's preaching, preaching, he's so on fire of the Holy Ghost.
Akasema tungoja tu muda ukifika wa uponyaji lazima watu wataanza watapona.
And he said,
Lakini anasema ghafla akawa hasikii tena ule moto uliokuwa unausikia.
suddenly, he wasn't feeling that fire anymore.
Akawa anasema Mungu, shida iko wapi?
And he was like, God, where is the problem?
Nataka nione nguvu zako hapa, wagonjwa waanze.
I want to see your power. I want to see the sick healed.
Akiwa anawaza hivyo akaanza kushangaa viwete wanatembea.
And as he was thinking, he saw the lame walk, miracles bubbling up everywhere.
Viziwi wanasikia, miujiza inaanza kutokea. Reinhard Bonnke anasema
Reinhard Bonnke says,
how he was talking about a relationship with the Holy Spirit, one of his sermon, and he said, I don't need to feel about him.
alikuwa anaongelea uhusiano wake na Roho Mtakatifu na akasema, sihitaji yani kusikia hisia kuhusu yeye.
I don't need to feel about him. No, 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 no.
Sihitaji kusikia, sijui nisikie hisia ndo nimwamini.
We don't feel the Holy Spirit.
Hapana,
We don't begin with feelings. We begin with faith.
hatuanzi na mahisia hapa, tunaenda kwa imani.
What you should have always, it is faith in him.
Unachotakiwa kuwa nacho ni imani katika yeye.
Don't lose. Sometimes you may not feel him, but because you believe in him, he is still there.
Saa nyingine unaweza usimsikie, lakini kwa sababu unamwamini yeye, yupo tu, yupo tu.
Amen. He is still there. Anasema when I go to preach, I don't need to feel the Holy Spirit.
Napoenda kuhubiri, yaani sihitaji kusikia eti Roho Mtakatifu.
I have faith in the Holy Spirit.
Hapana, nina imani katika Roho Mtakatifu.
Kwa sisubiri nisikie hisia, yupo hapa,
Subiri, I don't wait to have goosebumps and to think, oh, the Holy Spirit is here.
He is with me. He is in me.
No, yupo ndani yako.
Kodato satakai. Amen.
Ndio.
Roho Mtakatifu ni halisi.
The Holy Spirit is so real.
Anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi.
And he says, you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you'll be my witnesses.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu unapompokea kuna kazi maalum.
So the Holy Spirit, when you receive him, there's a specific purpose of don't just desire him.
Usitamani tu natamani kuwa na Roho, natamani kujazwa Roho. Ili nini? Kwa sababu hawa mitume Yesu anawaambia mkipokea Roho Mtakatifu mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Samaria, Yudea hata miisho ya nchi.
For what? The apostles, Jesus told them, when you receive the Holy Spirit, you'll be my witnesses from Samaria to Judea to the ends of the earth.
Wagonjwa watapona kupitia nini?
The sick will be healed.
Wenye dhambi wataokoka kupitia injili mtakaohubiri.
Sinners will be saved, and the captives will be delivered.
Waliofungwa watafunguliwa. Mambo makubwa yatatokea. Kama uko tayari kuchukua hatua za mambo makubwa, usitamani sana huyu Roho Mtakatifu.
Greater things will happen if you're ready to take a step.
Amen. Kwa sababu you will receive the Holy Spirit in vain, utampokea bure.
Unampokea Roho Mtakatifu bure.
Ukimpokea Roho Mtakatifu, mambo yanabadilika kwenye maisha yako.
If you receive the Holy Spirit, things change in your life.
You begin to have big pictures. You cannot have the Holy Spirit and still continue to see just small pictures, things that you can handle you with your uncles and your aunties.
Unaanza kuwa na maono makubwa. Huwezi kuwa na Roho Mtakatifu na ukaendelea kuona kama maono madogo, yani vimipango vidogo tu vya kukamilisha na majomba na mashangazi.
Amen. Unaanza kuona vitu vikubwa.
You start seeing greater things and you view things in a different perspective
Unaanza kutazama mambo kwa utofauti, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
because the Holy Spirit is in you.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu, Yohana 14:26, Yohana 14:26.
The Holy Spirit, John 14:16. John 14:16.
Anasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote
But this helper, the Holy Spirit, that the Father will send in my name, will teach you all things and remind you all things I said to you.
na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kuna vitu vitatu ambavyo Roho Mtakatifu anafanya hapa duniani.
There are three things that the Holy Spirit does.
Anatusaidia.
He helps us.
Amen.
Amen.
Bado hatujaanza kumwangalia ni nani, lakini hebu angalia anachokifanya, tunaanza kumjua.
We haven't seen who he is, but see what he does. We're starting to know him.
Anatusaidia, anatufundisha, anatukumbusha.
He helps us. He teaches us. He reminds us.
Ni vigumu
It's so difficult.
mtu ambaye hana Roho Mtakatifu
A person who has no Holy Spirit to understand the teachings of the Word of God, which is for believers.
kuelewa mafundisho ya neno la Mungu ambayo ni kwa ajili ya waamini. Ni vigumu mtu ambaye hana Roho Mtakatifu kuyaelewa mafundisho ya neno la Mungu kwa ajili ya waamini.
It is so difficult. The person who has no Holy Spirit to understand the teaching of the Word of God for believers.
Yaani kwa lugha rahisi niseme, kuna chakula ambacho huwezi kukila kama huna Roho Mtakatifu.
In other ways, there's a food that you cannot chew or eat if you have no Holy Spirit.
Unajua ninapofundisha hapa Roho Mtakatifu anakusaidia kuelewa.
As I'm teaching, the Holy Spirit helps you to understand.
Ndio maana ya kufundisha, yaani mimi nakufundisha, I teach you by the power of the Holy Spirit.
I'm teaching you na kufundisha kwa nguvu za Roho Mtakatifu, wakati ule ule anakusaidia kuelewa, anakusaidia kupokea point yani.
At the same time, he helps you to understand. He helps you to get it. Kwa hiyo yeye anakusaidia kupokea.
So it helps you to receive, it helps you to understand what I'm teaching.
Yeye anakusaidia kuelewa hicho unachojifunza. Hallelujah.
Amen.
Nimekuambia huwezi kumpokea.
I told you, you cannot receive him.
Huwezi kuwa na roho
You cannot have the Spirit.
alafu sema mimi sijui kama yupo au hayupo.
And you say, oh, I don't know if I is here or not.
When you have him, you will know.
Utakapokuwa naye utajua.
Wakorinto wa kwanza 2 pale 2:2 kama namba 2, namba 4, namba 4.
1 Corinthians 2,
Wakorinto wa kwanza 2:4. Wakorinto wa kwanza 2. Paulo anasema kuhubiri kwangu,
Paul says, our preaching is ministry,
anazungumzia injili yake, huduma yake haikuwa katika anasema na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu.
and my speech and my preaching were not with persuasive words of human wisdom, but in demonstration of spirit and of power.
The manifestation, the demonstration of the Spirit and of power.
Udhihirisho wa Roho Mtakatifu, wa Roho na nguvu.
Unajua daktari anaweza akikupima akuta na homa.
When a doctor checks you, doctors will say like fever is not a sickness.
Mara nyingi daktari anajua homa sio ugonjwa, inaweza ikawa ni dalili ya ugonjwa fulani.
It can be a symptom of a certain sickness.
Kwa hiyo anaweza akajua hii homa ni dalili ya malaria.
So they might know this fever is a symptom of malaria.
Ndio maana mwingine kabla ya kupima anakuuliza unatapika, homa, unakohoa, pumzi inabana, anatafuta dalili.
And some of them, they will ask you, are you throwing up? Are you coughing? Do you have difficulty in the breathing?
Dalili huwa zinakuonyesha uhakika wa uwepo wa nini?
Because they are looking for signs.
Wa kitu.
Signs assure you of the availability of something.
Dalili. Sasa Paulo anasema mimi kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya matupu kwa kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu.
Now, Paul says that my preaching were not in persuasive words of human wisdom, but in demonstration of spirit and power.
Maanake vitu vilivyokuwa vinatokea, the power and the Spirit, when I was preaching, the Spirit of God was moving and his power also.
We see things that were happening. Nguvu na Roho, nilipokuwa nikihubiri, Roho alikuwa akitembea na nguvu zake pia.
And that was the proof that he was with me.
Na hiyo ilikuwa ni uthibitisho kwamba yupo na mimi.
And the words which I speak, they are not my words, but the word of God.
Na maneno niliyozungumza sio maneno yangu, lakini maneno ya Mungu.
Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu anatusaidia, anatufundisha, anatukumbusha.
The Holy Spirit helps us, teaches us, and reminds us.
Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu.
The Holy Spirit is the Spirit of God.
Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe.
The Holy Spirit is God Himself.
Ninaanza kukuelezea huyu Roho ni nani.
Now I'm starting to explain who the Holy Spirit is.
Haiwezekani kuwa na ushirika naye kama hujamfahamu bado, kwa sababu urafiki wako na Roho Mtakatifu na uwezo wa kufanya naye kazi unaongezeka kwa kadiri unavyomfahamu.
It is impossible to have a fellowship with Him if you have not known Him yet. Because the friendship with the Holy Spirit and the ability to work together with Him will increase as you understand Him more.
The more you get to know him, to understand him, as the more you can work with him.
Unapozidi kumfahamu, kumwelewa, ndivyo unavyoweza kufanya kazi naye zaidi.
He works in a various ways. Anafanya kazi kwa namna tofauti tofauti.
Anafanya kazi kwa njia tofauti.
Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit.
Nakumbuka kuna wakati nilikuwa nawafundishaga, sikujua tu nilipoanza kuhusiana na Roho Mtakatifu, lakini ilifika mahali nikajua what?
And I remember there was a time I was teaching you. I didn't know when I began relating with the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu anaweza kucommunicate na mtu kupitia vitu vya kawaida kabisa.
But I came to a point where I knew that the Holy Spirit can communicate with the person through even normal things, just normal things.
Amen. Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit.
Nishe kuwafundishaga somo hili hata ministers.
I once taught you that the Holy Spirit can even tell you, clean somebody's shoes.
Nikwambia Roho Mtakatifu anaweza kuambia hata uende ukamfutie mwenzako viatu. It's the Holy Spirit. Uende ukasafishe viatu vya mwenzako, akija kuvaa akute ni visafi.
Go and clean somebody's shoes.
It's the Holy Spirit.
Huyu ni Roho Mtakatifu.
Sasa unajua watu wengi wajua ni Roho Mtakatifu ni pale wanaposikia tu nenda mlimani kafunge siku 10.
But many people don't know that the Holy Spirit, they expect that go to the mountain and fast.
Hapo tu ndo wanajua Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu yeye, moja ya kazi anayofanya ndani yetu ni kuhakikisha kwamba tunautimiliza wokovu wetu katika namna iliyo sahihi, yani katika yale mapenzi makamilifu ya Mungu.
But the Holy Spirit, him, one of the works that he does in us is ensuring that we live in accordance to the perfect will of God.
Yeye ndo anaweza akakwambia umemkosea mwenzako.
He's the one who can tell you that you've wronged somebody.
Go and apologize. Go and apologize.
Nenda ukaombe msamaha.
Go and apologize.
Nenda kaombe msamaha.
Nenda kaombe msamaha, umekosea.
You've missed, you're wrong.
Ni Roho Mtakatifu.
That's the Holy Spirit.
Tutajifunza kwenye tunda la Roho.
We learn in the fruits of the Spirit.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Bwana Yesu amemtaja na kumtambulisha Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu kama msaidizi, mwalimu na anayetukumbusha.
So Jesus Christ has introduced the Holy Spirit in our lives as a helper, a teacher, and a reminder.
Anasema atawafundisha yote.
And he says he will teach you all things.
Kwa hiyo with the Holy Spirit we get to know and to learn all things
Kwa Roho Mtakatifu tunapata kufahamu na kujifunza mambo yote.
kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Through the Holy Spirit.
Namba moja, Roho Mtakatifu.
One, the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu ni namba moja nimemtafsiri ni Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit. Number one, I said, is the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu. Nataka uanze kuandika hizi point ya tafsiri.
The Holy Spirit is the Holy Spirit.
Tafsiri ya kwanza, Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu.
The first meaning, the Holy Spirit is the Holy Spirit.
Haleluya. Ni Roho Mtakatifu.
Is the Holy Spirit.
Warumi 1:4 anasema na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu na ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Romans 1:4. Romans 1:4.
Warumi 1:4 anasema na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu na jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu.
And declared to be the Son of God with power according to the Spirit of holiness by resurrection from the dead.
Anasema huyu Roho Mtakatifu hapa anaitwa, anasema Roho ya utakatifu.
And it said the Holy Spirit is the Spirit of holiness.
Roho ya utakatifu.
The Spirit of holiness.
Roho wa Mungu anatajwa kwa sifa yake kwamba ni Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is being mentioned.
Kwa hiyo roho ya Mungu ni takatifu. Utakatifu unaotajwa hapa ni usafi,
The holiness that is being spoken here is purity, not having any uncleanness, being separated far away from all uncleanness or evil.
ni hali ya kutokuwa na uchafu wowote, ni hali ya kutengwa mbali na kila uchafu, yani hahusiani na uchafu wala na uovu wowote. Sio roho wa uovu, ni Roho Mtakatifu.
It's not the spirit of evil, it's the Holy Spirit.
Haiwezekani kuwa na Roho Mtakatifu
You cannot have the Holy Spirit
na kuishi maisha machafu.
and live a life of uncleanness.
Haiwezekani kuwa na Roho Mtakatifu alafu ukaishi maisha machafu.
It is impossible to have the Holy Spirit and live a life of unholiness.
Amen. Roho Mtakatifu ndiye anayetupa nguvu, ndiye anayetuongoza na kutusaidia kuishi maisha matakatifu katika ulimwengu huu wa uovu.
The Holy Spirit gives us power, leads us and guides us, and helps us to live a holy life in this evil world.
Mungu ameachilia baraka,
God has released blessings, opportunities, grace, riches, breakthrough, right people for your life.
fursa, neema, utajiri, upenyo, watu sahihi kwa ajili yako. But the way that you have been positioned
Ila namna ulivyojiweka
for you to receive such things, you must position yourself
wewe kupokea kitu hicho, unahitaji kujiweka
into the realm of holiness.
mahali pa utakatifu.
And how can you position yourself there? You are positioned by the Holy Spirit.
Na namna gani unaweza kujiweka hapo? Unawekwa hapo na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu anakupeleka mahali. Unajua kuna watu ambao wanafukuzwa kazi.
You know there are people who are being fired, marriages break because of uncleanness.
Kuna ndoa zinavunjika kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya uchafu. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaa sasa, mimi nataka tu maombi, mimi sitaki Roho Mtakatifu.
So there's somebody can say, I just need prayer, I don't need the Holy Spirit.
Hajui kwamba hayo maisha ya dhambi, huo uovu ambao umemshikilia, umemkamata, amekamatwa kwenye tamaa, kwenye zinaa na uchafu wa kila namna, ulevi.
But they do not know that the life of sin, the uncleanness after them, they've been put in bondage with lust and adultery, drunkenness.
Ndio maana maandiko yanasema msilewe kwa mvinyo, mlewe kwa Roho.
The Bible says, be drunk in the Spirit.
Kwa sababu kinachoweza kukuhamisha kutoka kwenye starehe uovu kuingiza kwenye starehe takatifu ni Roho Mtakatifu.
Because what can take you From evil to holiness is the Holy Spirit.
Kabla ya kuokoka kuna watu ambao walikuwa wana struggle kwenye addictions mbalimbali.
Before being born again, there are people who are struggling in different addictions, in drug abuse.
Wengine walikuwa ni madawa ya kulevya. They are looking for something that will give them joy, will give them a certain pleasure inside of them.
Wanatafuta kitu kitakachowafurahisha na kuwapa kiraha ndani yao.
So some they were addicted with drugs.
Wengine wana uraibu wa madawa kulevya.
Wanatumia madawa ya kulevya ndo wanajisikia raha, akivuta bangi, akitumia unga ndo anajisikia raha.
And when they use drugs, they feel joyful.
Mwingine akienda klabu akanywa pombe ndo anajisikia raha.
Some others, when they drink, they feel joyful.
Mwingine akifanya zinaa, akilala na wanaume akilala na wanawake ndo anajisikia raha.
Some others, when they sleep around with men and women.
Lakini unapompokea Roho Mtakatifu, he changes, he changes, he will change.
But when you receive the Holy Spirit, anakubadilisha, atakubadilisha everything in you.
Anabadilisha kila kitu ndani yako. Tayari yeye ndo anakuwa amefill ile kiu na njaa mbaya uliyokuwa nayo haipo tena, imekuwa transformed.
It then fills that emptiness and that evil anger in you.
Sasa unayo njaa na kiu inayotokana na yeye.
Unageuzwa, and now you have the hunger and the thirst from the Holy Spirit.
Ndio maana unawashangaa kabisa, kuna watu ambao wameokoka wanashangaa kwamba hivi ilikuwaje nilikuwa ninapenda mambo maovu ninayafurahia, mbona baada ya kumwamini Yesu Kristo I don't feel to go to club, I don't feel to engage myself with certain people to commit evils, because you have been transformed by the Holy Spirit.
This is why you are amazed. There are people who are born again and they ask themselves, how comes I was into evil? But after they believe in Jesus, hawajisikii tena kurudi kwenye maklabu, kwenye mauchafu na kwa watu fulani na kufanya mambo mabaya, kwa sababu wamegeuzwa na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo kuna mtu pia ambaye yupo hapa ananisikiliza au anasikiliza kwa audio au ambaye wako makanisani ambao bado they are struggling into certain things
And maybe there's somebody here or listening online, bado wanateseka na vitu fulani, kwa sababu bado wana vinafasi vitupu, wanatakiwa kumruhusu Roho Mtakatifu awajaze.
because they still have some gaps and they have to allow the Holy Spirit to fill them. Hawa watu lazima wajue kuna ule ujazo wa Roho.
They must know that there is the filling of the Holy Spirit.
Wakishafika katika kimo cha kufurika, utaona hakuna njaa wala kiu ya uovu ndani yako.
And when they are overflowing, they won't have any hunger or passion for evil in them.
Kuna mtu ambaye akitumia mitandao hizi simu za sasa hivi na mambo mengi, anaweza akaingia mtandaoni akaona picha ya uchi akaiskip.
There are people who use smartphones. They can be online and they see maybe pictures of pornography and they skip them.
Lakini kuna ambaye hana nguvu, akiona ile picha ya uchi anafanya nini?
But there's some people, they see pictures of pornography and they are over.
Anaiangalia. Kuna tofauti ya kuona na kuangalia. Amen. Ya kuona na kufanya nini?
The difference between seeing and looking.
Na kuangalia. Kuna mwingine akiona tayari itamtesa, atabidi afunge siku 7 kavu.
There are people who see that they need to fast for 7 days and pray.
Lakini I want to tell you, we have the Holy Spirit.
But lakini nataka niwaambie, tuna Roho Mtakatifu anapokuongoza hakuna yani chenye nguvu kwenye mwili wako, kwenye nafsi yako na kwenye roho yako.
When he takes over you, nothing can be powerful in your flesh, in your soul, and in your spirit. Kuna mtu ambaye alikuwa anasali kwenye zile ibada za haraka, express service.
There are people who they were going to express services.
Si mnazifahamu, unaingia saa 1 dakika 15, unatoka saa 1 dakika 20. Haya basi 25. Haleluya. Na katika ile ibada ulikuwa unasinzia ibada nzima.
And in those services, express services, still you're sleeping, you're so tired.
Unasikia kuchoka. Ibada inaanza saa 1 na dakika 15 inaisha labda saa 1:30.
The service begins at 7, 7:15, and it's done by 7:30.
Mahubiri dakika 10.
Preaching 10 minutes, but you're still tired.
Lakini bado unachoka. Ila sasa hivi unashangaa na uwezo wa kusikiliza muda mrefu.
But now you're able to concentrate and listen to the word of God.
Bado nasikia hamu ya kuendelea kusikiliza. Nikisikiliza kuna namna naelewa.
You understand and you're in love with the teachings.
Kuna namna nasema, oh, ninapenda mafundisho. Sio wewe tu umejitengeneza hivyo. It is the power of the Holy Spirit.
It's not you. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu amekupa njaa nyingine ya tofauti.
The Holy Spirit has given you a different hunger and thirst.
Amekupa kiu nyingine ya tofauti. Yeye ni Roho Mtakatifu.
It's the Holy Spirit.
Ni mtakatifu.
He is holy.
Kwa hiyo anapoingia ndani yetu, uchafu unakosa nafasi.
So when he comes upon us, uncleanness has no space.
Ndio maana Paulo anasema anakaa ndani yetu, miili yetu ni hekalu lake.
This is why Paul says, our bodies are his temple.
We cannot govern our own bodies or flesh without the Holy Spirit.
Hatuwezi kuziongoza miili zetu pasipo Roho Mtakatifu.
Ndio maana anasema kwenye kitabu kile cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17, 16, 17.
This is why he said in Galatians 5:17, 16.
Wagalatia 5:16, 17. Wagalatia 5:16, 17.
Galatians 5:16, 17.
Wagalatia 5:16, 17. Haleluya.
Galatians 5:16, Holy Spirit is holy and he dwells in me.
Sema Roho Mtakatifu ni mtakatifu, anakaa ndani yangu. Anasema basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Walk in the Spirit and you will not fulfill the desires of the flesh.
Hiyo roho imetumika herufi kubwa kuonyesha azungumzii kwamba the realm, anazungumzia the person of the Holy Spirit. Enendeni kwa Roho, maanake do not move without the move of the Holy Spirit.
Anamwongelea Roho Mtakatifu. Walk in the Spirit. Msiende pasipo Roho Mtakatifu.
Let the move of the Holy Spirit be your move.
Ila Roho Mtakatifu awe mwendo wako.
Hatua za Roho Mtakatifu ziwe ndo hatua zako. Anasema enendeni kwa Roho, wala
Walk in the Spirit And you will not fulfill the lust of the flesh.
tamaa za mwili. Enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe, hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Walk in the Spirit, and you will not fulfill the lust of the flesh.
Mwaka jana tu Moshi kule Miwaleni tulikuwa tunahudumu.
Last year in Moshi, we were preaching.
Mama mmoja mtu mzima, mtu mzima kabisa, nafikiri miaka inakaribia 50 kama sikosei,
And one old mama, just an adult, grown-up mama, and he's around age of 50.
Alikuwa anashuhudia, anasema amekuja kwa furaha na ushuhuda, anamwambia kina prophet.
And he was testifying. And he was testifying, telling one of my prophets.
Anasema kwamba maombi haya tulikuwa tunaendelea, nimefunguliwa, tuko kwenye ibada hizi.
And he said, "Oh, I've been delivered."
Ni kiongozi wa kanisa fulani.
And he's a leader in a certain church.
Lakini akaeleza kitu ambacho kilitushangaza sana.
But he told us something that shocked us.
Akasema mimi kilichokuwa kinanitesa ni kulala na vijana wadogo.
And he said, "I was being tortured with sleeping around with young men."
Mwanamke wa miaka 40 na kitu. Anasema kilichokuwa kinamtesa ni kulala na vijana wadogo.
Like his problem was sleeping around or fornicating with young men.
Dhambi haiogopi uzee.
You know, sin is not afraid of aging.
Dhambi haiogopi nafasi za uongozi kwenye dini yako na dhehebu lako.
And sin is not afraid of your position in your church or religion.
Lakini Roho Mtakatifu, angalia, unajua sio lazima unafikiri ili mtu afunguliwe kutoka kwenye masturbation mpaka niseme masturbation. No. The Holy Spirit, he knows.
Roho Mtakatifu yani anajua.
Kwa hiyo, yani when I teach about the Holy Spirit, these are not empty words.
Ninapofundisha kuhusu Roho Mtakatifu, yani haya sio maneno matupu.
Hata Yesu aliambia wanafunzi wake, maneno nayowaambia ni roho tena ni uzima.
Even Jesus says, the words that I speak to you are spirit and life.
These words know how to sanctify men.
Maneno yanajua kutakasa, yanajua kujenga mtu, yanajua kumgeuza mtu.
These words know how to build men. Knows how to change men. Kwa hiyo unaposikiliza tu Roho Mtakatifu anajua kwamba you, because he don't reveal things to condemn.
So when you listen, the Holy Spirit knows, kwa sababu hakufunulii vitu kukuhukumu ila kukuokoa.
He revealed to save. Kwa hiyo what you feel the inside of you, it is the touch of the Holy Spirit that you are not supposed to continue to be under such bondage, because he is the spirit of liberty.
Unachojisikia ndani yako ni mguso wa Roho Mtakatifu kwamba hautakiwi kuendelea kuwa katika hicho kifungo, kwa sababu yeye ni Roho wa uhuru.
Amen. Anasema, nasema endeni kwa Roho mtazitimiza kama tamaa za mwili. Mstari wa 17 anasemaje?
Walk in the Spirit, you shall not fulfill the lust of the flesh.
Wa 17 anasema kwa sababu hiyo tamani kushindana na Roho na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepigana hata hamwezi kufanya nayo.
For the flesh lusts against the Spirit, and the Spirit against the flesh.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu ni mtakatifu.
The Holy Spirit is holy.
Tumeona maandiko,
We've seen through the scriptures,
Roho Mtakatifu ametuita katika wokovu
the Holy Spirit has called us in salvation, and we've received when we believed in Jesus.
ambao tumeupokea tulipomwamini Bwana Yesu. Huyo Roho Mtakatifu ndiye tuliyepewa.
And this Holy Spirit is whom we've been given.
Yeye amepata uhalali wa kukaa ndani yetu kwa sababu
And Him, He has a legal right to abide in us because of the work that Jesus did on the cross.
ya kazi aliyoifanya Yesu pale msalabani. Yesu Kristo ametuosha, ametutakasa kwa damu yake, ametuondolea dhambi.
Jesus Christ has sanctified us. He has sanctified us by His precious blood, and He has removed all of our sins.
Kwa hiyo ni kama amesafisha nyumba, alafu Roho Mtakatifu amekuja kukaa.
So it's like He has cleaned the house, and now the Holy Spirit comes to dwell in, because He's holy.
Yeye ni mtakatifu. Sasa kuanzia hapo, he is in charge to make sure that the house inaendelea kuwa safi wakati wote.
Now from that point, yeye sasa anahusika kuhakikisha kwamba nyumba is always clean all times.
Hakuna uchafu unaopata nafasi,
That there's no any uncleanness has room.
hakuna uchafu unaokaa kwenye hiyo nyumba.
No uncleanness has room in that temple.
Adui anapata nafasi ya kuwapiga watu
And the Holy Spirit,
kwa sababu wamekumbatia uovu,
the devil has a right to somebody,
na anajua kabisa kwamba mtu ambaye ameamua kuhusiana na Roho Mtakatifu, uovu hauwezi kuwa na nguvu juu yake.
and the devil knows if you have decided to relate with the Holy Spirit, no evil can have power over them.
Haleluya. Roho Mtakatifu namba 2 ni roho wa kweli.
Now the Holy Spirit, point number 2, is the Spirit of truth.
Ni roho wa kweli.
Is the Spirit of truth.
Paza sauti yako, sema ni roho wa kweli.
The Spirit of truth.
Sijakusikia, sema ni roho wa kweli.
The Spirit of truth.
Yohana 14:17.
John 14:17.
Yohana 14:17.
John 14:17.
Yesu anasema ndiye roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Jesus said, the Spirit of truth that the world cannot receive him because they do not see him and do not know him. But you know him, for he dwells with you and will be in you. Amen.
Roho Mtakatifu anakaa wapi? Ndani yenu.
In me. The Holy Spirit dwells in me.
Anasema atakaa kwenu, anasisitiza kwamba huyo Roho atakuwa ndani yenu.
And he said that Spirit will dwell in you.
He will dwell in you. Lakini anasema huyu ni Roho wa kweli.
I said it's the spirit of truth.
Kwake hakuna uongo.
There's no lie before him.
Kwake hakuna udanganyifu.
There's no lie before him.
Sijui kama tuko pamoja. That's why you have to learn to be obedient to the voice of God.
I don't know if you get me. Ndio maana unatakiwa ujifunze kutii kwenye sauti ya Mungu.
When the Holy Spirit is speaking with you, no matter what you see today, kila ambacho Roho amesema, it shall come to pass because he is the Spirit of truth.
Roho Mtakatifu anapoongea na wewe, haijalishi unaona nini, but what the Spirit says, sababu yeye ni roho wa kweli.
Anachokisema anakimaanisha, ndivyo itakavyokuwa.
Whatever it says, it means it. That's how it will be.
Anaweza kuambia jambo ambalo ni kinyume na hisia zako kabisa.
It might say something that is against your emotions.
Unataka hichi kila kwambia achana nacho, usibishane naye.
You want this, but it says, let go. You shouldn't argue with him.
Usibishane naye. Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu ni roho kweli.
The Holy Spirit is the Spirit of truth.
Roho wa Mungu ni roho kweli. Kwake hakuna giza.
There's no darkness in him.
Kwake hakuna uongo.
There's no lie.
Yeye amejaa kweli, amejaa nuru, amejaa uaminifu.
He's full of truth. He's full of light. He's full of faithfulness.
Ni roho wa kweli.
He is the Spirit of truth.
Ndio maana yeye ndiye anayemshuhudia Bwana Yesu.
This is why he testified Jesus.
He testify of Jesus. Ukisoma kwenye Yohana 15:26. Yohana 15:26. Utakuwa unawaza birthday wewe. Yohana 15:26. Anasema Yohana 15:26, Roho Mtakatifu anamshuhudia Yesu Kristo.
John, the Holy Spirit testified Jesus Christ.
But when the helper comes, whom I shall send to you from the Father, the Spirit of truth, who proceeds from the Father, he will testify of me.
Lakini msaidizi atakapokuja, nitakayemtuma kutoka kwa Baba, naye ni Roho wa kweli ambaye ametoka kwa Baba, atawashuhudia.
Yesu Kristo anasema hivi, atakayenishuhudia ni Roho Mtakatifu.
He says, who will testify me is the Holy Spirit.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu yeye ndiye shahidi pekee
Because it's the only witness, the faithful witness, since Jesus was in the womb.
mwaminifu tokea Yesu akiwa tumboni. Ukisoma kwenye Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18, Mariam alipata mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
When you read in Matthew, Mary became pregnant by the power of the Holy Spirit.
It was by the power of the Holy Spirit.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Alipata mimba kwa uweza. She conceived by the power of the Holy Spirit.
Alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo kama kesi ingepelekwa mahakamani, mimba ni ya nani?
So if they went to court, who is the father?
Mtuhumiwa ni Roho Mtakatifu. Amen. Shahidi ni Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit could be a victim, and the witness is the Holy Spirit.
Because it was by malaika alijitoa, alisema kabisa Roho Mtakatifu ndiye atakayefanya nini?
The angel says the Holy Spirit will be in
Atakayehusika. Na maandiko yanasema ni Roho Mtakatifu.
and the scripture says it's the Holy Spirit.
Kwa hiyo Yesu wakati anabatizwa, Roho Mtakatifu alikuja.
When Jesus was being baptized, the Holy Spirit came.
Anakwenda nyikani, ameongozwa na Roho.
When he was going to the wilderness, he was led by the Spirit, stretching his hands to heal the sick, Roho Mtakatifu, raising the dead, Roho Mtakatifu.
Ananyosha mikono, wagonjwa wanapona, it's by the Holy Spirit. Anafufua wafu, it's by the Holy Spirit. He preached, watu wanashangaa kwamba anaongea kama mtu mwenye mamlaka.
Akihubiri, people are shocked, but it's because of the Holy Spirit was in him.
Lakini maandiko yanasema ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alishuhudia A to Z.
So the Holy Spirit witnessed from A to Z.
Hakuna mahali, hakuna kitu kilitokea au Yesu alifanya Roho Mtakatifu hakuwepo.
There's nothing that Jesus did and the Holy Spirit wasn't there.
He was with him. Kwa hiyo yeye ndiye shahidi mwaminifu.
So it's the faithful witness.
Sasa huwezi kumweka mtu mwongo kuwa shahidi.
You cannot put a liar to be a witness.
Ni Roho wa kweli.
It's the spirit of truth.
Ndio maana ni shahidi mwaminifu.
This is why it's a witness, a faithful witness.
Watu wanaweza kukataa kwamba hamna uponyaji, lakini yeye atashuhudia.
And people might say there's no healing, but he will testify.
Tukiweka mikono juu ya wagonjwa utaona wanapona.
You see, laying hands on the sick and the sick being healed.
Huo ndio ushahidi wake kwamba anathibitisha kwamba Yesu Kristo ni mponyaji.
He proves that Jesus is the healer.
Miujiza ipo.
Miracles.
Anathibitisha kwamba nguvu za Mungu ni halisi.
It proves that the power of God is real.
Haleluya.
Amen.
Huyo ndiye Roho wa kweli.
That's the spirit of truth.
Yohana 16:13 anasema, 16:13 anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie katika kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake.
John 16:13. But when he comes, the Spirit of truth, he will lead you and guide you in all truth. Because he will not speak on his own, but whatever he hears, he will speak. And the things to come, he will let you know.
Ndio maana unapoanza Roho Mtakatifu anapoanza kusemesha na anakupa ruhusa ya kusema vitu, usiogope.
This is why when the Holy Spirit speaks to you and allows you to say something, do not fear.
Nikisema kama yupo hapo, usiogope, kwa sababu ni Roho wa kweli.
Don't be afraid, because it's the Spirit of truth.
Ni Roho wa kweli.
It's the Spirit of truth.
Anasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie katika kweli yote.
He says, but when the Spirit of truth comes upon you, he will lead you and guide you into all truth.
Kuna watu ambao wanasoma Biblia alafu wanaangukia kwenye udanganyifu.
There are people who read the Bible, But they still fall into deception.
kwa sababu wanafikiri Biblia ni kitabu cha kawaida.
Because they think the Bible is a normal book.
Wamejaribu kujifunza pasipo kuongozwa na Roho, pasipo Roho Mtakatifu.
They have tried to learn without the guidance of the Holy Spirit, without the Holy Spirit.
Badala ya kuona kweli wakaona upotofu.
Instead of seeing truth, they see deception.
Sasa Yesu anasema Roho Mtakatifu ndiye atakayetuongoza, ndiye anayetuongoza katika kweli yote.
Now Jesus says, the Holy Spirit will lead you, is leading us all truth.
Kwa hiyo ili tuweze kuona kweli yote kwenye maisha yetu, lazima tukubali kuongozwa na huyu Roho, maana yeye ndiye Roho wa kweli.
For us to see the all truth in our lives, we need to accept to be led by this Spirit, because it's the Spirit of truth.
Makalabasotelelebo. Akisema kitu
When he says something,
kinakuwa kama alivyosema.
it becomes as it says.
Akikufunulia jambo, penzi ulioko hapa, kumbuka nimekuambia chochote ambacho utaona Roho Mtakatifu amesema kupitia mtumishi wake kwenye maisha yako, amekutabiria, amekutamkia, usije hata siku moja ukakata tamaa au ukalichoka ile neno.
When he reveals something, beloved who is here, remember I told you that whatever the Holy Spirit says through the man of God in your life, maybe prophesied or spoke a word, do not even give up. Do not even be tired.
Wakati wote kumbuka, Roho Mtakatifu ni Roho wa kweli, ni Roho wa kweli.
All times remember that the Holy Spirit is the Spirit of truth. Is the Spirit of truth.
Anasema tena atawapasha habari.
And it says, and he will let you know.
Hakuna mambo ambayo yatafichwa. Hayatafichwa mambo ya serikali, hayatafichwa mambo ya kitaifa na mataifa kwetu,
There's nothing that will be mysterious. Things of the nation, of international
hayatafichwa matukio, majira wala nyakati kwetu, kwa sababu ya Roho Mtakatifu tuliye naye.
events, seasons, times. Because of the Holy Spirit that we have.
La kopasotelelebosh. Hebu sema Roho Mtakatifu, ninaamini wewe ni Roho wa kweli na unakaa ndani yangu, na kwa sababu hiyo mimi ni mwana wa kweli, ninakaa katika kweli na ninadumu katika kweli wakati wote, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Holy Spirit, I believe you're the Spirit of truth and you abide in me. And because of that, I am a true son and I abide in your truth. I dwell in your truth all times. In Jesus' name. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni Roho wa kweli, Roho wa kweli ndiye anayetutia katika kweli yote.
It's the Spirit of truth. The Spirit of truth.
Waraka wa kwanza Yohana 4:6. Waraka wa kwanza Yohana 4:6 anasema sisi twatokana na Mungu, yeye amjuae Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu atusikii.
First John 4:6. We are from God. He who knows God listens to us.
Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu, kwa sababu kuna the spirit of deception, kuna roho ya upotevu.
He who is not from God, the spirit of deception.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 6.
First John chapter 4, verse 6.
Sura ya 4 mstari wa 6. Kuna roho ya upotevu.
The spirit of deception.
Anasema we are of God, he who knows God hears us.
Knows God hears us, who is not of God does not hear us.
He who is not of God does not hear us. By this we know the spirit of truth and the spirit of error.
By this we know the spirit of truth and the spirit of error.
Kwa hiyo tunawezaje kujua kwamba hii ni roho ya upotofu?
How can we know that this is the spirit of error or deception?
Ni kwa sababu tuna roho wa kweli.
It's because we have the spirit of truth.
Tuna roho wa kweli ndiye anayetusaidia kupambanua roho zote.
The spirit of truth helps us to understand all other spirits.
Roho wa Mungu ndiye anayetusaidia kupambanua roho.
The Spirit of God helps us to understand all other spirits.
Huwezi ukawa una Roho Mtakatifu ukasema huyu mtumishi ni wa uongo, ni wa ukweli.
You cannot have the Holy Spirit.
When you have the spirit of truth, you can distinguish between the spirit of truth and the spirit of error.
Unapokuwa na roho wa kweli, unaweza kutofautisha kati ya roho ya kweli na roho ya udanganyifu.
Ni ukiwa na roho wa kweli, ni ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako ndio unaweza kutofautisha hii ni roho ya namna gani.
If you have the spirit of truth, if you have the Holy Spirit in you, that's when you can differentiate the spirits.
Na wasikitikiaga watu wananiambiaga uongo. Kuna wakati hata kuna mtumishi ananitembelea hapa, alafu nakaa naye anaongea uongo.
I feel sorry for some people. Maybe you're with some people and they tell you lies.
Akiongea Roho Mtakatifu tu ndani yako anapiga tu ile alamu. Ti, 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 ti. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu mmoja niliwahi kumsaidia hapa, mwanamke mmoja hapa kanisani.
There's some certain woman
Ni mshirika, kwa hiyo sitaeleza chochote ambacho watu watajua ni nani.
is a member of the church.
Lakini nakumbuka nikiwa tu ninaombaga hapa madhabahuni, Roho Mtakatifu tu akanisemesha,
I remember once I was praying on the altar and the Holy Spirit spoke to me that this woman is married.
huyu mwanamke ameolewa, lakini ndio alikuwa ameokoka, ndo mgeni.
It was just a new convert.
Roho Mtakatifu akanisemesha kabisa,
And the Holy Spirit spoke to me
shetani anamuinda atoke nje ya ndoa.
that the devil is hunting her to cheat in her marriage.
Mbona siku moja tulikuwa tunaomba tu hapa, watu wakiwa kwenye maombi ili wasisikie tu, nikamuita.
And as we were praying,
Akaniambia kweli ameanza kupata usumbufu mkubwa sana kutoka kwa wanaume wengine, anashawishika.
and so she acknowledged that it's true that some other men are disturbing her and she's being convinced.
Haleluya.
Unafikiri kama zinaa ni nzuri, kwa nini Mungu anafichua kitu kama hicho? Msaidie?
So if you think adultery is good, why do you think the Lord revealed this?
Kwa sababu ni kitu kiovu, ni kitu kibaya.
Because it's evil, it's a bad thing.
Roho Mtakatifu akifunua ni kwa ajili ya kusaidia.
When the Holy Spirit reveals, it's to help you.
Amen. The spirit of truth.
Roho wa kweli.
Sasa kuna wakati mtu ukimuuliza maswali anafikiri mtumishi hujaona.
There's sometimes when you ask somebody, they think that you don't see.
Kumbe unatafuta tu confirmation asijisikie, usiende unatumia ile wisdom, usiende tu moja kwa moja.
But it's just that you're looking for a confirmation. We use the wisdom not to directly go.
Ningekuwa kiboko wa shirikina ningekuwa tunasema moja kwa moja, yeye simama. Wewe nataka kutoka nje ya ndoa wewe. Watu lakini that's not wisdom.
Amen. Hiyo sio hekima jamani.
Hiyo sio hekima. Amen. Sio maarifa, kwa sababu naweza nikamwambia naona Mungu ananionyesha nimsaidie, anataka kutoka nje ya ndoa, naambia wewe
Maybe God is showing me to help her.
naona unataka kutoka nje ya ndoa. Hapa hapa mpendwa anachukua anaenda kwa mume wake anasema ametoka nje ya ndoa. Mimi nimesema naona unataka kutoka. Yeye anachukua anasema mtumishi amesema ametoka. Nimesikia kwa masikio yangu 12. Mtumishi.
Fire.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana hata kuna vitu vingine sivifanyagi hapa, kwa sababu hekima ya Mungu ndani yangu huwa inahoji ni kwa utukufu wa nani.
This is why even I never do some other things here. Because the wisdom of God always questions
Yaani uzito hasa wa kulifanya hilo jambo ni nini?
what's the main point of doing that.
Because if something it is for the glory of God, then we should not seek the glory of men.
Kama kitu ni kwa utukufu wa Mungu, sasa hatutakiwi kutafuta utukufu wa mwanadamu.
Hallelujah.
Amen.
Jambo la namba tatu.
Point number 3.
Namba tatu, Roho Mtakatifu.
Point number 3. The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu ni nani?
The Holy Spirit. Who is the Holy Spirit?
Tumeshaona namba tatu, Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu.
We've seen point number 3.
It's the Spirit of Jesus.
That the Holy Spirit is the Spirit of Jesus.
Twende chap chap tumalizie na this point. Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu.
The Holy Spirit is the Spirit of Jesus.
Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu.
The Holy Spirit is the Spirit of Jesus.
Matendo 16:7 anasema
Acts 16:7.
walipofika kukabili Misia wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Kwa hiyo kuna mahali ambapo Roho Mtakatifu kwenye Biblia anatajwa kama Roho wa Yesu.
The place where the Holy Spirit, the Holy Spirit is mentioned as the Spirit of Christ.
Roho Mtakatifu anatajwa kama Roho wa Yesu.
The Spirit of Christ.
Jina Yesu kwa Kiingereza Jesus, kwa Kiebrania Yeshua linamaanisha Mwokozi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Roho wa wokovu.
So the Holy Spirit is the Spirit of salvation.
Inamaanisha Roho Mtakatifu ni Roho wa wokovu, ni Roho wa ukombozi, ni Roho wa uhuru.
The Spirit of salvation, of liberty.
Ndio maana kwenye Wakorinto wa pili 3:17 anasema basi Bwana ndiye Roho.
This is why in Corinthians 3:17, the Lord is the Spirit.
Angalia, anasema Bwana ndiye Roho.
The Lord is the Spirit.
Alafu anasema na alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru.
And where the Spirit of the Lord, there is liberty.
Lord is the Spirit and the Spirit is the spirit of liberty. Where the Spirit is, there is liberty. Where the Spirit is, there is freedom. Amen.
Amen.
Kwa hiyo anatamkwa, anatajwa kama Roho wa Yesu.
So it's being mentioned as the Spirit of Jesus.
Roho wa Yesu ni roho wa uhuru, ni roho iletao uhuru kwenye maisha ya watu.
The Spirit of Jesus is the Spirit that brings liberty in people's lives.
Ndio maana anapokuja ndani ya mtu anaondoa kila tabia isiyotokana na Mungu.
When they come
Anapanda zile tabia za Mungu ndani yetu.
and he sows the characters of God in you,
Uhuru jumla mbali na dhambi ni matokeo ya uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yetu.
freedom from sin is a result of the presence of the Holy Spirit in us.
Uhuru jumla mbali na magonjwa ni matokeo ya uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yetu.
The freedom over sickness is the result of the presence of the Holy Spirit.
Uhuru jumla mbali na mauti ni matokeo ya uwepo wa Roho wa Mungu ndani yetu.
The freedom against death is the result of the Spirit of God in us.
Ukisoma kwenye Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 19, Wafilipi 1:19, Paulo anarudia maneno haya, anasema maana najua ya kuwa haya yatanigeukia kuwa wokovu wangu kwa sababu ya kuomba kwenu na kuruzukiwa Roho wa Yesu Kristo.
When you read in Philippians 1:19, Philippians
Na kuruzukiwa Roho wa Yesu Kristo. Wafilipi 1:19. Hapa pia utaona Mtume Paulo anamtaja Roho Mtakatifu kama Roho wa Yesu.
also Paul also describes the Holy Spirit as the Spirit of Jesus.
Mtu mwenye Roho Mtakatifu ana roho ya Yesu ndani yake.
Person with the Spirit, with the Holy Spirit as the Spirit of Jesus.
Anapenda Injili, anapenda watu wote na anaipenda kazi ya Mungu kwa sababu nia ya Kristo ipo ndani yake.
They love the gospel, they love the old people, and they love the work of God. Because the will of Christ is in them.
Amen. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Kwa hiyo Roho wa Yesu anakaa ndani yetu.
So the Spirit of Jesus.
Roho Mtakatifu anatajwa kama namba 4, Roho wa neema.
Point number 4, the Spirit
Roho Mtakatifu namba 4 ni Roho wa neema.
is the Spirit of grace.
Roho Mtakatifu ni Roho wa neema.
Is the Spirit of grace.
Roho Mtakatifu ni Roho wa neema.
Is the Spirit of grace.
Waebrania 10:29.
Hebrews 10:29.
Waebrania 10:29. Waebrania 10:29 anasema, mwaonaje haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kumhesabu damu ya agano, kuihesabu damu ya agano iliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit,
Waebrania 10:29 anatajwa kama Roho wa neema.
Hebrews 10:29, is being mentioned, described as the Spirit of grace.
The Spirit of Grace. The Spirit of Grace.
Roho wa neema.
Anatajwa kama Roho wa neema.
The Spirit of grace.
Haleluya. Anatajwa kama Roho wa neema. Roho Mtakatifu ni Roho wa neema, ni roho ya uwezesho. Anapotajwa kama Roho wa neema, manake is the spirit of empowerment.
This means ni roho wa uwezesho.
Hatulipi chochote ili kumpokea Roho Mtakatifu.
We do not pay anything to receive the Holy Spirit.
Yeye alikuwa ahadi na sasa ni urithi wetu.
He was the promise and now is our inheritance.
Ni haki ya kila mtoto wa Mungu kuwa na Roho wa neema.
It's the light of every child of God to have the Spirit of grace.
Ni haki ya kila mtoto wa Mungu kuwa na Roho wa neema. Ni Roho wa neema kwa sababu anasimama kwa ajili yetu.
It's the Spirit of grace because it stands for us.
Yeye amekuwako na Yesu toka alipozaliwa, alipoanza kazi ya Injili, na hata akiwa pale msalabani mpaka alipofufuka.
He has been with Jesus since birth, when he started preaching, even on the cross, till when he was raised from the dead.
Ukamilifu wa kazi ya Kristo unamhusisha Roho wa neema, yani Roho Mtakatifu.
The perfection of the work of Christ concerns the Spirit of grace, meaning the Holy Spirit.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Roho wa neema.
The Holy Spirit is the Spirit of grace.
Zekaria 12:10 anataja kama roho sehemu ya neema ya kuomba.
Zechariah
Anasema Zekaria 12:10 anasema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba.
12. I'll pour the Spirit of grace and prayer.
Roho ya neema na kuomba.
The Spirit of prayer and grace.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni roho wa neema, ni roho anayetusaidia.
So the Holy Spirit is the Spirit of grace, and He helps us.
Haleluya. Number 5, namba 5 ni roho wa uzima.
Point 5 is the Spirit of life.
Roho Mtakatifu ni roho wa uzima.
The Holy Spirit is the Spirit of life.
The spirit of life, ni roho wa uzima.
Is the Spirit of life.
Nimewahi kutoa shuhuda kwenye kambi ule, kina Pastor Peter walikuwa wanashuhudia hapa jinsi ambavyo walimfufua mtoto aliyekufa,
I once testified the testimony where they raised the dead as a young child.
na nilikuwepo pia. Amen. Nimewahi kuona namna ambavyo tumeweka mikono juu ya wagonjwa ambao walikuwa hospitalini na wakaamka.
I've ever seen how we laid hands on the sick, those that were in the hospital. And when they woke up,
Haleluya. Kuna wakati nikaa nashangaa vitu hivi vinavyotokea, lakini nilipojifunza kuhusiana ile kuna zoe, the God kind of life, ule uzima wa Mungu, the life of God is in us.
in the point I was amazed with what was happening. Uzima uhai wa Mungu. Zoe.
Roho Mtakatifu ni roho wa uzima, ni roho wa uhai, ni pumzi ya Mungu.
The Holy Spirit, the Spirit of life. The Spirit of life is the breath of God.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anahuisha, anafanya vilivyokufa viwe hai.
So the Holy Spirit
Unaweza ukaona kazi kumfufua mfu, lakini ukijua kwamba Roho Mtakatifu ni roho wa uzima, unajua kwamba it's the matter of you to transfer the life that is in you, that
restores dead things back to life. But when you know that the Holy Spirit is the Spirit of life, you know that ni swala la wewe kugeuza maisha ndani yako, nguvu ya Roho wa uzima aliyeko ndani yako.
power of the spirit of life that is in you to the dead body. Hallelujah. Roho Mtakatifu ni roho wa uzima na anakaa ndani yetu.
The Holy Spirit is the Spirit of life and He abides in us.
Warumi 8:2, Warumi 8:2 anasema kwa sababu sheria ya roho wa uzima, sheria ya roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Romans 8:2. Because the law of the Spirit of life that is in Christ Jesus has set me free from the law of sin and death.
Sheria ya roho wa uzima. Yeye ni roho wa uzima.
It's the Spirit of life.
He is the spirit of life.
Ni roho wa uzima.
Hebu sema ninao roho wa uzima ndani yangu.
I have the Spirit of life.
Pastor yake sema ni roho wa uzima ndani yangu.
I have the Spirit of life in me.
Roho wa uzima anakaa ndani yako.
The Spirit of life abides in me.
Anakaa ndani. Yeye anafanya tuzidi kunawiri, tuzidi kustawi, tuzidi kuchanua.
It makes us prosperous and flourish.
Amen. Ndiye anayetufanya tuzidi kunawiri, tuzidi kustawi na tuzidi kuchanua.
It makes us prosperous and also flourish.
Haleluya. Angalia kwenye kitabu cha Warumi, tumesoma Warumi 8:2, Yohana 6:63. Roho Mtakatifu ni roho wa uzima. Amen.
The spirit of life.
Uzima huo ni uhai wa kiungu ndani yetu.
And that life is divine.
Roho Mtakatifu ni roho anayehuisha, anayevifanya vilivyokufa kuwa hai tena.
The Holy Spirit is the spirit that makes the dead things back to life.
Moja ya nguvu ambazo Roho Mtakatifu anazo na ameweka ndani yetu ni nguvu ya uzima.
One of the powers that the Holy Spirit has is the power of life.
It's the power of life.
Nguvu ya uzima.
Yesu Kristo anaambia wanafunzi wake kwenye Yohana 6:63, Roho ndiye itoaye uzima, mwili haufai kitu.
Jesus tells his disciples,
Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
the words I speak to you are spirit and life.
Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 10:44, maandiko yanasema Petro alipokuwa akisema nao maneno yale, ghafla wakajawa Roho.
In Acts 10:44, when Peter was speaking to them, they were filled with the Spirit and started speaking in new tongues.
Waliposikia yale maneno, wakaanza kunena kwa lugha. Walisikia maneno, lakini hayakuwa maneno matupu, yalikuwa ni maneno yenye uhai.
They had words, but they were not empty words, and they were full of life,
Yale maneno yakawatia nguvu, wakajaa Roho, wakaanza kunena kwa lugha.
and they were filled with the Spirit, and they started speaking in tongues.
Sema Roho uzima anakaa ndani yangu.
The Spirit of life abides in me.
Sema Roho uzima anakaa ndani yangu.
The Spirit of life abides in me.
Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu unaye roho wa uzima.
When you have the Holy Spirit,
Sasa huu uzima ni wa kiroho, lakini unaleta matokeo hata mwilini. Unajua lazima nikuelezee, usikwamie hapo.
I must tell you,
Hivi nimekuambia Roho Mtakatifu tunampokea kwa ajili ya ni kwa ajili ya maisha yetu ya sasa tunayoishi.
we receive the Holy Spirit for our lives
Amen. Ni kwa ajili ya maisha tuliyopokea, kwa ajili ya wokovu tuliopokea.
and for the salvation we receive.
Kwa hiyo ukijua kwamba una roho wa uzima, nini ambacho kinaonekana kimekufa?
When you know that you have the Spirit of life, what seems dead?
Amen. Nini ambacho kinaonekana kimekufa?
What seems dead?
Achilia uzima.
But just release life.
Learn to release life in your life.
Achilia uzima kwenye maisha yako.
Amen. Jifunze kuachilia uzima kwenye maisha yako.
Learn how to release life in your life.
Uzima wa Mungu uko ndani yako.
The life of God.
Breathe that life. It comes from you.
Hiyo pumzi ipo ndani yako.
Mokala mandele basota katada bayanda ba. Nilikuwa jana namsikiza mchungaji mmoja
I was listening to a certain pastor
wa Pastor Chris. Alikuwa anasema Pastor Chris baba yake anamfundisha kuhusu roho uzima.
and he was saying
Lakini analichukua tu kama mchungaji. Ila akawa anaona kidogo kuna kama kasauti anakuambia vitu ni kweli, kwa sababu kuna mahali hajapata mahali akafanya nini? Akadhihirisha. Alafu anasema siku moja akiwa amepanda ndege,
he had not, when he was on a plane,
wakashangaa ghafla wahudumu wa ndege roho juu juu.
he was shocked like the ministers
Alafu badala ya mhudumu kuzungumza akatoka mmoja ya rubani akatembea kwenye ndege tu hivi, anainamisha kichwa chini.
and the pilot came.
Kama hujawahi kupanda ndege huwezi kujua. Yaani ile huo kolandra basota. Yaani ni kwamba ikianguka unashindwa kuelewa hiyo speed na huo umbali. Rubani anatembea tu.
So the pilot was walking bow air and he said, oh, there's a malfunction in the plane.
Alafu akasema kuna hitilafu kwenye ndege. Hatutakwenda tulipokuwa tunaenda
We're not going where we're heading because
kwa sababu huo uwanja ambao tunaenda kutua
the place we're going to land,
hawana vitu vya kutosha vya uokozi na kuzima moto endapo ndege inalipuka.
they are not able to rescue us in case we have.
Kwa hiyo tunarudi tulikotoka.
So we're going back where we came from.
Tumecommunicate nao, watatusaidia.
We've communicated with them and they're going to help us.
Anasema yeye alikuwa amekaa kwenye siti mwisho,
And now he was on the last seat
akajikuta ghafla amepiga yowe.
and he found himself screaming.
Akasema, in Jesus name no one will die.
And he said, in the name of Jesus, no one will die. Hakuna atakaye kufa.
Amen. And I will not die.
Na mimi sitakufa.
Ukishasema hivyo usinyamaze.
When you say that, not be, you should escort with some tongues.
Sindikiza liko pandele bashatakata. Oh rabazata kapata dabaka.
Zubrakata ya dabala dabo.
Manta shatakaba.
Rane mashubrakata.
Hey! Katamka kwa imani.
And he spoke in faith.
Ndege ilienda kutua, iliwaka moto.
And when the flight landed, many people were injured and others died.
Kuna watu wengi ambao walipata majeraha na wengine walipoteza maisha. Akatoka mzima. Amen.
And he came out alive.
Anasema alipotoka Pastor Chris akampigia simu.
And then Pastor called him.
Nimeona taarifa hapa kwamba ndege imecrash.
And says, I see.
Vipi? Akasema nilipanda lakini niko mzima. Amen.
And he said, I'm okay, I'm alive.
Sina majeraha yoyote. Haleluya.
And I have no any injuries.
Nimetoka. Uzima wa Mungu ni aina fulani ya nguvu ambayo iko ndani yetu.
The life of God is a certain kind of power that is in us.
Ina uwezo wa kuzima kila hatari.
And it can quench every danger.
Ina uwezo wa kuzima mpaka mauti.
It can silence every death.
Nakumbuka mwenye hekima anatuambia kwenye Mithali 18:21, that power of death and life, it is in the power of death and life, it is in the power of tongue.
In Proverbs, mauti na uzima vi katika uwezo wa ulimi.
Anasema kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa nini? Wa ulimi.
Wa ulimi.
Kwa hiyo how do you manifest life after believing?
Namna gani unadhihirisha uzima?
You have to learn to confess and to declare, to speak out what you have believed.
Lazima ujifunze kukiri na kutamka kile ulichoamini.
You have to speak out. You have to speak out.
Ujifunze kukiri, kutamka.
Some things will not respond only because you say in your heart, I believe.
Kuna vitu haviitikii kwa sababu nasema tu nimeamini moyoni, inabidi useme.
You have to speak out. Kuna wakati unaona ugonjwa unakuja kabisa, unasema no, nakataa, siwezi kuugua.
Nasema hapana, I can't be sick.
Sio mtumishi wa Mungu unapigwa na mafua, pua zote zinaziba. Bwana ajibie. Amen. Oh no. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Amen. Nakataa kwa jina la Yesu.
Lazima unaona kabisa hii ni hatari inakuja, unasema no, roho uzima nakaa ndani yangu.
The spirit of life is in me.
Nao uzima wa Mungu, siwezi kuwa mgonjwa.
I cannot be sick.
Ugonjwa hauwezi kukaa ndani yangu. Mauti haiwezi kunifikia.
Sickness cannot be in me.
Katika jina la Yesu Nazareti.
In Jesus' name.
Sisubiri ajali mpaka ije ndo niseme. No.
I do not wait for an accident.
Ila wakati tu wote ninapokiri uzima nasema kwamba ajali haitachukua uhai wangu.
All the time I confess life, I confess life.
Hakuna chochote kitakachochukua uhai wangu. Amen.
There's nothing that will take my life in Jesus' name.
Learn to declare the life of God that is.
Jifunze kukiri, yani uzima.
Namba 6, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ni roho wa utukufu. Ni roho wa utukufu.
The Holy Spirit is the Spirit of glory.
Is the spirit of glory. Is the spirit of glory.
Ni roho wa utukufu.
Is the spirit of glory.
Ni roho wa utukufu.
Waraka wa kwanza wa Petro 4:14. Waraka wa kwanza wa Petro 4:14.
First Peter 4:14.
4:14. Anasema mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu wa Mungu anawakalia.
4.
Nisikize nikwambie kitu cha ajabu. Mtu anaweza akawa ni wa kawaida, akiokoka akampokea Roho Mtakatifu, ghafla utashangaa anaanza kuheshimiwa, anakuwa na kibali cha ajabu, watu wanauona utukufu, yani anakubali, anakuwa na mng'ao tofauti, because the spirit of God is the spirit of glory.
Somebody can be ordinary, but when they are born again, they receive the Holy Spirit. They become honored. They have favor. Because utukufu, Roho wa Mungu ni roho wa utukufu.
Kanisa ambalo limempa nafasi Roho Mtakatifu limekaliwa na utukufu wa Mungu.
A church that has allowed the Holy Spirit to work.
The Spirit of God, the Holy Spirit is the spirit of glory.
Roho wa Mungu ni roho wa utukufu.
Roho wa Mungu anaitwa Roho wa utukufu. Yeye anaiondoa aibu, anaondoa fedheha, analeta heshima na thamani kwenye maisha ya mtu.
The Holy Spirit is the Spirit of God. It takes away shame and brings honor and value in a person's life.
Ukiwa na Roho Mtakatifu hauwezi kuaibika.
When you have the Holy Spirit, you cannot be ashamed.
Sema, nikiwa na Roho Mtakatifu siwezi kuaibika, siwezi kuaibika.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, siwezi kuaibika. Siwezi kuaibika.
Ndio maana Mtume Paulo anasema hata kama tutalaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni baraka, ni baraka zaidi, kwa kuwa Roho wa utukufu anatukalia.
The Apostle Paul says, even it's a blessing because the Spirit of glory is upon us.
Roho wa utukufu anatukalia.
The Spirit of glory is upon us.
So we know that we are carrying glory because of the presence of the Holy Ghost in us.
Tunajua tumebeba utukufu kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu.
Yohana 17:22. Yesu anasema na utukufu ule ulionipa nimewapa wao, utukufu upi?
John 17:2. The glory that you've given me, I have given you.
The Holy Spirit. Anasema ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
That they will have unity as we are.
Utukufu ulionipa nimewapa.
The glory you gave me, I have given them.
Bwana Yesu alisema utukufu aliopewa ametupa sisi tunaomwamini.
Jesus says he has given us the glory.
Kwa hiyo kama tunaye Roho wa utukufu, maana yake tunao utukufu wa Mungu.
If we have the Spirit of glory, this means we have the Spirit of,
Kuna heshima na thamani ambayo ni Roho Mtakatifu anaweka ndani yako kwa sababu ya utukufu ulionao.
we have honor that the Holy Spirit brings because of the glory we have.
Roho Mtakatifu anapokuja kwenye maisha ya mtu ambaye alikuwa heshimiki wala kuthaminiwa, mtu huyo ataanza kuheshimika na kuthaminiwa.
When the Holy Spirit comes upon you, if they were not honored, they will be honored and valued.
Thamani yake itaanza kuonekana.
Their value will start being seen.
You are carrying glory, you are carrying glory.
Umebeba utukufu.
Ukiwa na Roho Mtakatifu kuna mvuto wa tofauti ambao unao, because the glory of God is with you.
When you have the Holy Spirit, you have a certain favor. Kwa sababu utukufu wa Mungu upo na wewe.
Mwisho, Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu.
Lastly, the Holy Spirit is the Spirit of God.
Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu.
The Holy Spirit is the Spirit of God.
Warumi 8:14 anasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Romans 8:14. Those who are led by the Spirit of God are the children of God.
Wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Those who are led by the Spirit of God
Ndio wana wa Mungu. Sifa ya mtoto wa Mungu ni kuwa na roho ya baba yako.
are the children of God. Child of God, you must have the Spirit of your Father.
Sasa Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu.
The Holy Spirit is the Spirit of God.
Kila aliyezaliwa na Mungu
Everyone born of God is led by the Spirit of God, and they have the Spirit of God because the Holy Spirit is our leader.
anaongozwa na Roho wa Mungu. Ana Roho wa Mungu. Kwa sababu yeye Roho Mtakatifu ndio kiongozi wetu. Yohana 8:24 anasema Mungu ni roho,
John 8:24.
It says God is the Spirit.
Anasema Mungu ni roho. Mungu ni roho.
God is the Spirit.
Nao wamwabuduo yeye imepaswa kumwabudu katika roho na kweli.
And those who worship him must worship him in spirit and truth.
God is spirit. The same thing that the Holy Spirit is God.
Na pia Roho Mtakatifu ni Mungu na Mungu ni Roho, na hakuna namna unaweza kuwatenganisha.
God is spirit. There's no way that you can separate them. The appearance is just the manifestation of the only one God that we believe.
Ni udhihirisho wa Mungu mmoja ambaye tunamwamini.
Amen. Kwa hiyo ni muhimu ufahamu kwamba Mungu ni roho, ndivyo alivyo na ndivyo anavyofanya kazi kama roho.
It's important for you to know that God is the Spirit, and that's how he works.
Ndio maana ili sisi wanadamu tuweze kuhusiana naye lazima tuwe katika roho kwa njia ya imani.
For us to relate with him, we must be in the Spirit.
Mathayo 12:28, Mathayo 12:28 anasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa roho wa Mungu.
Matthew 28:29. If I cast out a demon in the Spirit of God, Jesus proves that he casted out a demon by the Spirit of God.
Yesu anathibitisha kwamba alitoa pepo kwa roho wa Mungu, Mathayo 12:28. Lakini mimi nikitoa pepo kwa roho wa Mungu. Bwana Yesu alizungumzia roho wa Mungu katika huduma yake.
Jesus was speaking about the Spirit of God.
Aliweka wazi suala la yeye kutoa pepo lilimuhusisha roho wa Mungu.
He put it clear that casting out demons involved the Holy Spirit, because the Holy Spirit empowered him to heal and cast out demons.
Maana yake roho wa Mungu ndiye aliyempa nguvu za kuponya na kutoa pepo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu ndani yetu. Ni roho mmoja, haimaanishi ni roho nyingi, hapana.
So the Holy Spirit is the one Spirit.
Hapana, haimaanishi kwamba ni roho nyingi, ni roho mmoja.
It does not mean many spirits, but one Spirit.
Roho ya Mungu au roho wa Mungu ndio ametajwa kama Roho Mtakatifu.
The Spirit of God or the Spirit of God.
Roho wa Bwana ametajwa kama Roho uzima, ndio ametajwa kama Roho wa neema, ndio ametajwa kama Roho wa Yesu Kristo na Roho wa utukufu. Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Roho Mtakatifu
The Holy Spirit is for us.
ni kwa ajili yetu. Anapokuwa ndani yetu, anafanya kazi pamoja na sisi.
When He is in us, He works together with us.
Kwa hiyo kwenye kila tunachokifanya tuna uhakika kwamba hatuko peke yetu.
So in whatever we do, we are sure that we are not alone.
Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi.
But the Holy Spirit is with us.
Wagonjwa wanapona, waliofungwa wanafunguliwa, ndoa zilizovunjika zinarejeshwa,
The sick are being healed, and the captives are being delivered, marriages are being restored,
watoto waliopotea wanarudishwa,
the lost children are brought back home,
mafarakano yanakomeshwa, amani inazaliwa kwenye ndoa, amani inazaliwa kwenye familia.
conflicts are being, and peace is being birthed. Peace is being birthed in the family.
Mokalabashatarabasata mandrabajatakatalabokopala. Kuna namna, kuna umeteseka, umehangaika kwa muda mrefu,
There is a way you've suffered for a long time, and people are being oppressed.
watu wanateseka sana. Unajua kwamba kuna watu ambao wanapitia mateso, lakini I know the solution is the Spirit of God.
And I know there are people, you know that they bring torture. Ila suluhisho ni Roho wa Mungu.
It's the Spirit of God.
Ni Roho wa Mungu.
You cannot have him and still suffering in this world,
Hauwezi kuwa naye na ukaendelea kuteseka katika hii dunia,
because he is our teacher, he is our helper, he is our reminder.
kwa sababu yeye ni mwalimu wetu, ni msaidizi wetu, ni anatukumbusha.
He will never allow us to fail when we relate with him.
Hawezi kuturuhusu kushindwa pale tutakapohusiana naye.
We must know more about him, understand about him, and be ready to relate with him and cooperate with the Holy Spirit to see greater things.
Lazima tumjue zaidi na kumwelewa na kuwa tayari kuhusiana naye na kufanya naye kazi, kuona mambo makubwa.
And because he is the Spirit of God,
Na kwa sababu yeye ni Roho wa Mungu,
we always experience him by faith.
tunakutana naye kwa njia ya imani.
Things which happen
Mambo yanayotokea
when the Holy Spirit is moving in our lives, these are supernatural things.
Roho Mtakatifu akiwa anatembea kwenye maisha yetu ni mambo ya kiungu, yaani mambo ya kiungu.
They are supernatural things. Sometimes your human, the human mind cannot take it.
Saa nyingine akili ya kibinadamu haielewi na wewe hauelewi.
You cannot understand them. How can this happen?
Unauelewi ni namna gani hiki kimetokea, hiki kinatokea, namna gani ukimwi inaweza ikaachia mwili wangu, namna gani uvimbe unaweza ukapotea,
How can this happen? How can HIV get out of my body? How can tumor disappear in my body? How can my financial status change just in few months?
namna gani uchumi wangu unaweza kubadilika kwa miezi tu kidogo.
Things which I thought it will take years, now it takes some months.
Mambo ambayo nilifikiri yatachukua miaka, sasa yanachukua miezi, yanachukua miezi.
Some months. Sometimes we are planning to do things, and when it comes to the issue of the cost, it seems like it's too costful.
Saa nyingine tunapanga kufanya vitu na tunapanga kuhesabu gharama,
How are we going to afford to do it?
tunaona kwamba ni gharama sana. Namna gani tutafanya hivyo?
It seems we have a lot of things to accomplish.
Inaonekana kwamba tuna vitu vingi vya kufanya au itagharimu fedha nyingi.
It takes a lot of money. How are we going to acquire?
Ni namna gani tutapata?
How are we going to have?
enough money to do them.
Tutapata fedha za kutosha kufanya hivyo.
But when we know, we understand that we have the Holy Spirit,
Lakini tunapojua, tunaelewa kwamba tuna Roho Mtakatifu,
we understand we are not doing these things by our own power.
tunaelewa kwamba hatufanyi hivi vitu kwa nguvu zetu, sio kwa nguvu zetu.
It's not by our own power. You remember how God told Zerubbabel
Nakumbuka Mungu alivyomwambia Zerubabeli na namna Zerubabeli alivyosema.
and how Zerubbabel said, when God told him that it is not by might, not by power, but by my spirit, says the Lord of hosts, not by might, not by power, but by my spirit.
Mungu alipomwambia sio kwa nguvu, sio kwa uweza, lakini kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Sio kwa uwezo, sio kwa nguvu, lakini kwa Roho wangu, kwa Roho wangu.
By my spirit. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwa nguvu zetu, kwa akili zetu vinaonekana haviwezekani, vinaonekana ni vigumu.
There are some things that by your power, your strength, they seem to be impossible. They seem very difficult, that they are very big.
Tunawezaje kukamilisha hivi? Mbona mambo haya ni makubwa sana? Lakini it's not by the number of people.
Lakini sio kuhusu idadi ya watu.
It's not even we as the ministry and the Church of God, we are not going to do things not by the number of members, not by the number of partners.
Hata kama watumishi wa Mungu katika kanisa, hatufanyi vitu kwa idadi ya watu au kwa idadi ya
No, even not by the amount of money that is in BOT or World Bank.
washirika wenzi au kwa idadi ya fedha iliyo kwenye benki ya kitaifa.
It is by the Spirit of God.
Ni kwa Roho wa Mungu, ni kwa Roho wa Mungu tunashinda huu mji, tunashinda hili taifa.
It is by the Spirit of God we are conquering this city. We are conquering this nation. It is by the Spirit of God we invade the cities.
Ni kwa Roho wa Mungu tunashambulia miji, tunashambulia mashuleni, tunashambulia vyuoni, tunashambulia mataifa mengine.
We invade in schools. We invade in universities. We invade in other nations by the Spirit of God, not by your age, not by your family background, no, not by the amount of money that is in your bank account.
Ni kwa Roho wa Mungu, sio kwa umri wetu, sio kwa historia ya familia yako, sio kwa kiwango cha fedha benki,
It is by the Spirit of God.
lakini ni kwa Roho wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Weka imani yako kwa Roho wa Mungu, kwa sababu yeye ndiye Roho tuliyepewa.
Put your trust in God because it's the Spirit that we've been given.
Fungua kinywa chako mshukuru Mungu. Fungua kinywa chako mshukuru Mungu.
Open up your mouth and thank God.
Thank God for His Holy Spirit.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya Roho wake Mtakatifu.
Thank God for His Holy Spirit.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya Roho wake Mtakatifu.
Thank God for His Holy Spirit.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya Roho wake.
Oh, sakatalaba sandere basata.
Ribrakata ya daba.
Sata kaparandere bosoterere Thank God for His Holy Spirit.
Baba, ninakushukuru kwa kunipa Roho wako. Asante kwa ajili ya zawadi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu.
Thank God for His Holy Spirit. Liko pasata kababa.
Ninakushukuru Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu unakaa ndani yangu.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Asante kwa sababu wewe ni msaidizi wangu.
Thank you for your Holy Spirit.
Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu wangu.
Thank you for your power. Thank you for your energy. Thank you for your anointing.
Asante kwa ajili ya nguvu zako na uwezo wako.
Thank you for your presence.
Asante kwa ajili ya uwepo wako.
Hey, sakatalabasutereba.
Ninakushukuru Roho Mtakatifu. Wewe ni msaidizi wangu.
Likapantarabasutareba.
Wewe ni nguvu zangu. Wewe ni mwalimu wangu.
Likabashatakatarabasataba.
Unanifundisha na kunikumbusha na kunieleza kweli yote.
Leprebosokatarabasata. Lekaparanarabasakataba.
Wewe ni Roho wa kweli, Roho wa neema, Roho wa utukufu, Roho wa uzima.
Leprebosotarabasatabaraba. Mantakaparanderebaseterebe.
Zibande ketere raketo sobre
Jagaraparakorobosotarabasata. Lekarabasakarabarabasata.
randi zoko barade kete bahande zike barate korobosotima makarabosetele rande sutika perebizo makorobosika yanama riko bazande librokodia leka baba sotororiza makarabosheteririe rizuko brakata rande kosika bahande riro bozenderido shakaparande kepa makara de brogozika mandi librakatorolobosuska rekabahando zolibregida makatizo koporodiza ekoparatorolobozo rando kosilelele makosheketelebeli riko barate kepahande.
Lekarabasandere-basotereba. Janderebasotarabasotakataraba. Likaparakobosotéreboseterebo. Lipradabosotakatarabasatakabara. Manterebasandere-basotaraba. Liprekotarabasotakataraba. Lekapakosapratarabasata. For the vision you have, Lord, for this ministry, for our members, our partners, our pastors, it is by your Spirit, Lord. It is by your Spirit, Lord. We believe in the Holy Spirit. We believe in the power of the Holy Ghost. Leko parako satakaba. Manta shaparanderebazota. Likradabosota kapataraba. Yanta kapashata kaparaba. Karabazotelelebasata. Manta rabasanderebasota. Likrakazota rabasota karaba. Lipreoseterebashata kataba.
By the Spirit of God, we are doing greater things in Jesus' name.
Manta kaparandereboseterebo. Lepradabasata kaparanabo. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu uko ndani yangu.
Makarodobosidia riko shaka paradebosa randi soka parada bahai.
Roho Mtakatifu yuko na mimi. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. In the mighty name of Jesus we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Nyosha mkono wako juu.
Lift up your hands.
Sema asante Mungu kwa ajili ya mafundisho haya.
Thank you, God, for these teachings.
Naamini Roho Mtakatifu yuko ndani yangu.
I believe that the Holy Spirit is with me, that the Holy Spirit is with me, that the Holy Spirit is with me, that the Holy Spirit is with me.
Roho Mtakatifu yuko na mimi. Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Roho Mtakatifu yuko na mimi. Katika jina la Yesu, maisha yangu hayatanyamaza, maisha yangu hayatatulia, yataonekana kila mahali kwa utukufu wako.
In Jesus' name, my life shall not be silent. My night, they'll be far for your glory.
Mimi ni nyota inayong'aa katika jina la Yesu.
I'm a shining star in the name of Jesus.
I want us to pray these three prayer points.
Tuombe haya maombi matatu.
Ya kwanza, nyosha mkono wako juu, sema uweza wa Roho Mtakatifu udhihirike sasa kwenye kila eneo la maisha yako.
Point number one, lift up your hand. So the power of the Holy Spirit be manifested now in every area of my life.
Uweza wa Roho Mtakatifu udhihirike sasa kwenye kila eneo la maisha yako.
Uweza wa Roho Mtakatifu udhihirike sasa kwenye kila eneo la maisha yangu.
Uhuishe, ufufue na kuponya kila kitu katika jina la Yesu.
Uishe, ufufue na kuponya katika jina la Yesu.
Uwezo wa Roho Mtakatifu udhihirike sasa kwenye kila eneo la maisha yako.
Uweza wa Roho Mtakatifu udhihirike sasa kwenye kila eneo la maisha yangu.
Uhuishe na kuponya na kufufua kila kitu katika jina la Yesu.
Uishe na kuponya na kufufua kila kitu katika jina la Yesu.
Anza kuomba hiyo ombi, anza kuomba. Omba, usiogope, omba.
Mandelebo likaparada basanda likaparezika.
Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi. Uweza wa Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu zidhihirike kwenye kila eneo, zihuishe, zifufue.
Roho Mtakatifu, ninakiri uweza wako, ninakiri nguvu zako, zidhihirike kwenye maisha yangu, zidhihirike kwenye maisha yangu ya kiroho, zidhihirike kwenye utumishi wangu katika jina la Yesu Kristo.
Kuna ambao walikufa kiroho na kuanza kufufuliwa kwao, na kuanza kuamka kwao, moto wake tena ndani yao kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, waliorudi nyuma kiroho waamke tena, wainuliwe tena, moto wake ndani yao kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Roho Mtakatifu, uweza wa nguvu zako udhihirike kwenye kila eneo la maisha yangu, udhihirike kwenye safari yangu ya wokovu, udhihirike kwenye huduma na utumishi wangu, udhihirike kwenye kila ninachokifanya, udhihirike kwenye maisha yangu, udhihirike.
Nguvu za Roho Mtakatifu, uwezo wa Roho Mtakatifu uhuishe tena biashara zilizokufa, makanisa yaliyokufa, huduma zilizokufa, utumishi uliokufa, uamshwe tena, ufufuliwe tena, uhuishwe tena kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, nguvu zako ziuishe tena kila karama na kipawa ndani yangu, raketokopa kila nilipopungua, muongeze Roho Mungu kwa jina la Yesu.
Uwezo wa Roho Mtakatifu uponye kila eneo la maisha yako, iwe ni kwenye afya.
Raketokopa isokepekizo mandelikabahade raketokobahada sabanimande lekobahatekiza ishakapayanama ranikodokozina elekoprakanizo randekobahada randekobodiza ekopayalegodo ezakabelitoida randekopahatekida masheke parande sunda ikadabahatekira rande kopataida rande kokopahariza ranimase kumbregina leherokopa eshaketo eshandirika randikotokoko sandirukuzakapatero rande koselidia makaredizo mandeliko parade mandelika parade rando
Yoyote unanisikiliza, yoyote unanisikiliza, kama kuna ugonjwa kwenye mwili wako, na achilia uponyaji kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na tamka uponyaji katika jina la Yesu, na achilia uponyaji katika jina la Yesu. Kobaka Sakakaba Matarabaseta Lekaparaneta Yasakapaseta Lepakatalita Parakatosata Yakosapareta Masapakato Leprakosato Yakaparako Shatakakaba Rasakata. May your life be healed. May your marriage be healed. May your bones be healed. May your flesh be healed. May your soul be healed. May your spirit be healed. May your children be healed by the power of the Holy Ghost. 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 In the name of Jesus, pokea uponyaji. I speak healing into your life, into your blood, into your tendons, into your bones. In the name of Jesus, I speak healing into your organs. In the name of Jesus Christ. Liko parakasaba, mantasaparakaba, laparabosakaba, laparabosakaba, lekaparakasakaba, yakarabasakaba, leprakatosokaba, mantakaparakate, lekarabasakako, likarabasakape, leparabasakaba, masakatakabako, leparabosotakaba. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaomba kwa imani, kwa kadri ya nguvu za Roho Mtakatifu zilizoko ndani yangu, ninaamuru ishara kubwa, miujiza mikubwa, mambo makubwa yatokee sasa kwenye maisha yangu, kwa kadri ya nguvu za Roho Mtakatifu zilizoko ndani yangu, ninaamuru ishara kubwa, miujiza mikubwa, mambo makubwa yatokee sasa kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaomba kwa imani, kwa kadri ya nguvu za Roho Mtakatifu zilizoko ndani yangu, ninaamuru ishara kubwa, miujiza mikubwa, mambo makubwa yatokee sasa kwenye maisha yangu, kwa kadri ya nguvu za Roho Mtakatifu zilizoko ndani yangu, ninaamuru ishara kubwa, miujiza mikubwa, mambo makubwa yatokee sasa kwenye maisha yangu.
Amuru kwa kadri ya uweza, kwa kadri ya nguvu za Roho Mtakatifu zilizoko ndani yako, mambo makubwa yatokee kwenye familia, kwenye maisha yako, kwenye uchumi wako, kwenye biashara, kwenye taaluma yako, kwenye elimu yako, kwenye huduma yako, kwenye utumishi wako, kwenye nafasi yako ya kisiasa, kwenye nafasi yako ya uongozi serikalini, kwenye taasisi unayofanya kazi, kwenye ofisi unayofanya kazi.
Rande kopa makarizo erakare sanda brahata radizo kobahande raniko bahande lemando somatea maati zawina akadeso Jehova elekusa parade yeliko bahande mazuka tayade karizo parade mambo makubwa yatokee kwenye maisha yangu, ishara, ajabu, miujiza itokee kwenye huduma na utumishi wangu, Katika jina la Yesu, maisha yangu ya kiroho kwenye mwaka mpya iliyoanza siku ya leo, kwa jina la Yesu.
Command by the power, according to the power of the Holy Ghost that is working in you, Greater things will happen. Signs and wonders, miracles. In the name of Jesus, I declare and declare greater miracles in this ministry. In the name of Jesus, I declare and declare greater miracles, greater blessings in the name of Jesus.
Raketokoka ekarebezuka randelekaka randisotuska rakeduzike elesoprakata ralisokoroto ishandelekahata ranimasokakika endabasutekia isakahakekina nohakokozaka randisokobrakika makarabahanda.
For we are blessed by God. We shall not be in want. We shall not lack. In the name of Jesus. For God is our provider. I believe in miracles. I believe in financial miracles. I believe in financial prosperity.
Nguvu za Roho Mtakatifu kusababishe mageuzi makubwa ya kiuchumi na kihuduma kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo, yalete mabadiliko makubwa kwenye familia yangu kwa jina la Yesu Kristo, yalete mabadiliko makubwa, mambo makubwa yatokee kwenye mwaka iliyoanza siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo.
I declare and declare prosperity in your life. By the power of the Holy Ghost, according to the power that is working in you, I declare and declare divine connection, divine connection, divine connection, greater wonders, awesome miracles, powerful things to happen in your life. Be connected with right people in your life. Be connected with right men in your life.
Raketokoka eshandikiba rikatayanama mosoteriga elevenino orikotohoyo esotekiria Malakatayane elekesitayanda iparadabasande ekobahatia izokotorine rakatoridia mashekeparadaba leketokopahariza paraiza
Be connected. Lakorapasa, koparakata, yandarabara, yachakapaka, lekoropato, kotarapaka, lekashakata, mantarabazata, lebrakatakaba, ekaparato, shakatokopakaye, balakatukasata, lebrakasukato, parakadabaka, yakapasapakata, la plato kopasoto. Things happening. Mambo yanatokea. Kuna mambo yanatokea kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Historia yako inabadilika, maisha yako yanabadilika kwa jina la Yesu. Naona watu wanatolewa chini, wanapandishwa juu. Naona watu wakiinuliwa juu zaidi. Naona milango ikifunguka. Naona mvua ya baraka ikinyesha. Naona baraka nyingi. Naona utajiri mkubwa. Naona ushindi mkubwa. Naona wahubiri wakizaliwa. Naona mitume wakizaliwa. Naona manabii wakizaliwa. Naona wainjilisti na wachungaji mahali hapa na walimu wa neno la Bwana.
Not my life today, Holy Spirit. Not my life today.
Wanakoshakako. Naona viongozi wakizaliwa.
Not my life today.
Greater things are happening in your life. Bigger things are happening in your life.
Take me, Lord.
In the mighty name of Jesus Christ.
Thank you, Father. Shakapakata.
Ashakakapararaba.
Rock Holy Spirit.
Lekoparakosoka. Makakaparabo.
Rekotayakapahare.
Yakosakakapai.
Mashekikina.
Rakosata.
Malokopahare.
Barakeketai. Lipapasakata.
Zolebrakadika.
Makakapararaba.
Mahatekekoto. Marizo Tabrekita.
In the mighty name of Jesus we pray.
Not my life, Shakepahadiza.
Nyosha mikono yako juu. Sema katika jina la Yesu.
Rikopa kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, ninaomba unipe nguvu, unipe uwezo wa kuona na kusikia na kutenda zaidi mambo ya kiroho, uwezo wa kufunga na kuomba, kusoma neno na kujifunza na kutumikia kwa nguvu zangu zote katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, ninaomba unipe nguvu, unipe uwezo wa kuona na kusikia na kutenda zaidi mambo ya kiroho, uwezo wa kufunga na kuomba, kusoma neno na kujifunza na kutumikia kwa nguvu zangu zote kwa jina la Yesu.
Nipe uwezo, nipe nguvu za kuona, nipe nguvu za kuona, nipe nguvu za kusikia, nipe nguvu za kutenda, nipe nguvu za kutenda.
Nipe uweza, nipe nguvu ya kuona, nipe nguvu za kusikia, nipe nguvu za kutenda, nguvu za kutenda.
Kila mmoja dai hizo nguvu kwao, dai hizo Holy Spirit, fill me, nijaze nguvu za kuona, nijaze nguvu za kutenda, macho yangu yafunguke zaidi, nianze kuona mambo yasiyoonekana kwa macho ya kawaida, masikio yangu yafunguke zaidi, nianze kusikia yale yasiyosikia kwa macho ya kawaida, kwa masikio ya kawaida, katika jina la Yesu.
Randi kotokopa ekateriba randisakata rubizakata. Roho ya Mungu ninakuomba, nijaze nguvu za kuona, kutoka zangu ya kiroho, macho yangu yafunguke, nianze kuona kutoka kwako, nianze kusikia kutoka kwako mambo ambayo wengine hawaoni, mambo yaliyojificha, wale tunaona siri kwenye neno lako, maisha yangu kuona kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, fill me power, fill me strength, more energy to do better things in my season, in my generation, in my time, in the name of Jesus.
Eshakata rekotozini rini matakata renusikita rekotorobo ishetekepa Elikotorine raketokope rizoketekeba rizikirikiba rakotorekiza rakorebebezonde malikupakinya lekoterinya rikopakapa masheketiza rinimatelekebo rekopakapa mazorikiba elemante elebedizo ikadamanda raketokopa masheketekinya rinobasubrakita rakesokoporoto Esukiza, Endelekebe, Esekiza, Ikemantelekeba, Ishandelikakata, Rakasokotosa, Erabamanto, Ikedeliva, Rakiteka, inaachilia nguvu zako Bwana, fungua maisha yangu Bwana, kwa karama kipawa ulichoweka ndani yangu, kikukue, kiendelee tena, kikukue tena Bwana, kikue katika uzima na ufalme wako kwa jina la Yesu Kristo.
Lekasatayaba, Zakakaparata, Laparato kotakato, Leparakakatakapo, Yazakaparakatako, Leprakatosotokopo, Mantakaparakatapa, Yandakabasatakapo, Lekarabasatakapa, Leperegosotokopo, Mantakabarakagaba, Yasakabaratakato, Lekarabosotokoto, Rakarabasatakapo, Leperegosotokopo, Yakarabasoko, Leperegokoto, Masaprakatoloto, Barakakapasota, Balanto Kotoloto, Balanta Bagasota, Basaprekatoloto, Ebrakakabasota, Periakatakasate, Ezeprekateleto, Barakakatakate, Balanta Holy Spirit is here. His power is moving. His fire is burning. We are full of the Holy Ghost. His fire is burning. His power is moving.
Makatayande, rokosakata, indekotozika, mandeliko brakata, raketokorosa, indaranamando, elekotokozika, rikosakapa, eletumilina, mandilibrakata, ekopahandezika, mandilibrakate, ekosakata.
Na kuzamishwa kwenye moto wa Mungu, na kuzamisha kwenye nguvu za Roho Mtakatifu, na kuzamisha kwenye moto wa Mungu, na kuzamisha kwenye nguvu za Roho Mtakatifu, na kuzamisha kwenye moto wa Mungu, na kuzamisha kwenye nguvu za Roho Mtakatifu.
I immerse myself in the power of the Holy Ghost.
Rakorabako, rakoparako, kutaparaka, kurabazato, leperekata, masokorato, leperekata, barakorato, yasaparaka, kakarakato, leperekata, kusaparate, leperekete, yasaparate, kusaparate, lebrakorate, matarakato, lekaparando, yasakarato, yakadozate, lepereketo, kurimaraka, yasaparato, lepretereba, kurabarenda, masoparenda, yakapareka, lebrakoreba, yeleketa, yasupakoleta, barakotoroba, erantosotoba, mandrabakataba, yasakatakaba, lepreketegaba, mandrasakakata, lekarapasaka, zakakabaraba, lepreketoroba, kurakokotalato, barakakatakaba, baranderebakata, yasakatakadaba, leprakatakosoka, leprakatakanadaba, yasaprakadaba, lepedebosotakabadabo.
I immerse myself in the power of God. I immerse myself in the presence of God. I immerse my life in the power of the Holy Ghost. I immerse my life in the power of God. Raketokopa, mekarikotokide, rokokolika, makelotike, in the name of Jesus. Rekokokotika, makaikelekite, rokokokota. This is my year of difference, of excellence in ministry, in my family, in my finances, in every aspect of life. In Jesus' mighty name. I decree your power. I decree your blessing over my children's name, over you today. In Jesus' name. I decree your goodness to follow me in Jesus' name. I speak your blessing, your blessing, your ministry, your blessing, your finances, your blessing, your marriage, in every aspect of my life. In Jesus' name. Makarabasotorira, Reshatayadaba.
Nyosha mkono wako juu. Nasiachilie nguvu za Roho juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Ujawe na hizi nguvu, ujawe na hizi nguvu. Take the power of the Holy Spirit.
Amen. I take I take it.
Take the power of the Holy Spirit. Take the power of the Holy Spirit.
I take it.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Chukua nguvu za Roho Mtakatifu.
Ninapokea.
Ujawe na hizi nguvu za Roho.
Ninapokea.
Ujawe na hizi nguvu za Roho.
Ninajaza Ninajaza.
Ujawe na hizi nguvu za Roho. Kila kitu kimebadilika kwenye maisha yako. Mambo makubwa yanatokea kwa mfululizo.
Amen.
Huu ni mwaka wako.
Amen.
Imebaki miezi mitatu kumaliza mwaka, lakini miezi mitatu yatafanyika mambo makubwa ambayo wengine walifanya kwa miaka mitatu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Thank you, Lord.
Naona ndani yangu mambo makubwa tukikoparakosaka, mambo makubwa yanatokea.
Yes, Lord. Sarabakato. Yes, Shandelibrakatelibra. Amen.
Tutamiliki, tutatawala, tutaongoza, tutazaa, tutafanya mambo makubwa yaliyopita umri wetu, yaliyopita umri wetu, yaliyopita umri wetu katika jina la Yesu Nazareti.
Shabrakatita. Amen. Shabrakita Dabo. Amen. Rakatayaba. Amen. Shandelibra. Amen. Yes, Amen. Shatarabakata.
Lekoparakoshoto, lepaparakataka, mipaka imevunjwa kwetu kwa hizo nguvu za Roho Mtakatifu.
Rekosete Sobradia. Mandelibrakata. Erakapatita.
Mipaka imeondolewa, vizuizi vimeondolewa, vizuizi vya kiuchumi vimeondolewa, vizuizi vya huduma vimeondolewa, mipaka imeondolewa.
Eliko Brakato. Resende Enjoliko Enjoliko Rico Pakatayane, Rakarababa, Ekapayani, Akarabato, Ikumantelebra, Ekapapato, Ekatelika, Ekaparato, Paradiso, Mantelikapa, Yakatorobosika, Mantelikakata, ninakuja
Hakuna udumavu tena, hakuna udumavu tena, hakuna kuchelewa tena, hakuna kukawia tena kwa jina la Yesu Nazareti. Hakuna kukawia tena, hakuna kuchelewa tena, hakuna umaskini tena, hakuna magonjwa tena, hakuna madeni tena, hakuna kuhangaika tena, hakuna kufilisika tena katika jina la Yesu Nazareti aliye hai. Ninayaona mema juu yako, ninayaona mema kwenye maisha yako, ninayaona mema kwenye hema yako, ninaona mema nyumbani kwako, ninaona mema kwenye afya yako katika jina la Yesu Nazareti aliye hai.
kiroho na leo. Paredizo brakaterebo, Zabranamantereliba, Ikapayandeleketosika, Mazuzida, Elemento, Elezuska Dahada, Rakito Leparadobosa Kayanama, Rakito Patekita, Lekito Zabranato, Lekito Redekita, Iko Pekito, Zabranamando, Ragade Kobosita, Kele Pakaterebo, Shalibrakito Robosita, Igarabakata.
Papakasakakabaraba, lepakasakakabaraba, lepakakapasakakapa. Nguvu za Roho Mtakatifu zikuhudumie, nguvu za Roho Mtakatifu zikuhudumie. The mighty name of Jesus Christ, the mighty name of Jesus. Oh, sabarabarabaresh, rakarabarabaresh, rakarabarabaresh, rakarabashakakatarabara, lebratakatarabaraba, masaprakatarabarabo, barakatarabaraba, lezaprakatarabarabo, lebratokomosakarabo, mandrabasakakabara. Nyosha mkono wako juu. Nataka siku hizi 10 ziwe ni siku za kubadilisha namna yako ya kukabiliana na mambo. Usilie tena kwa ajili ya changamoto, lia kwa ajili ya Roho wa Bwana. Lia kwa ajili ya cry for the Spirit of God.
Amen.
Cry for the Spirit of God.
Yes, amen. Lia kwa ajili ya Roho Bwana.
Lia kwa ajili ya Bwana. Amen. Lia kwa ajili ya Roho wa Bwana. Garagara kwa ajili ya Roho wa Bwana.
Roho Mtakatifu anabadilisha maisha. Mitume walikuwa ni watu wa kawaida tu. Walipokutana na Kristo, walipompokea Roho Mtakatifu, maisha yao yalibadilika. Petro alikuwa mvuvi wa samaki asiye na elimu, lakini amekuwa mwandishi wa vitabu. Mikono yake imeponya wagonjwa, wafu wamefufuka. Petro alifufua Dorcas. Huwezi kuwa na Roho Mtakatifu kama mtu wa kawaida. Mshukuru Bwana Yesu kila mmoja, mshukuru Bwana Yesu kila mmoja.
Oh.